Haijakaa hapo, sauti ndo imekata hapo, ndo nakuona kabisa Na umenenepa.
Sauti. Ah, bwana wewe, haya mambo tutaongea baadaye. Sauti.
Sauti ipo sasa.
Haya. Sasa ndugu zangu, tuna
Sauti jamani, rudisha sauti.
Asi nimezima. Halo?
Ah, poa, haya haya, sawa.
Halo? Haya. Tunaingia.
Poa kweli.
Bwana, tunaanza viki, Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo. Matangazo haya ni ya moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam. Awali ya yote, kwanza tuombe radhi kwa kuchelewa kuanza. Yote haya yalikuwa nje ya uwezo wetu, lakini tunamshukuru aliye juu ya kwamba sasa mambo yako vizuri. Nami nichukue nafasi sasa kukualika moja kwa moja ukaribie mpaka hapo tutakapotamatisha, tukiwa tunaangazia kwa kina zaidi kuelekea uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo mchana tulikuwa na mdahalo wa wagombea baraza la vijana Bavicha, ambapo vile vile tulizungumza nao. Sasa tunaenda kuangazia kuelekea katika uchaguzi huu ambapo vile vile tunao watu ambao tuko nao hapa. Tunaye ndugu Daniel Naftali. Daniel Naftali, karibu sana tafadhali. Daniel Naftali, karibu sana. Asante sana, karibu sana Daniel Naftali. Tunaye Roland Malaba alimaarufu kama Madenge. Madenge, karibu sana. Karibu sana tafadhali. Tunaye Garatwa Francis Garatwa. Garatwa, karibu sana. Vile vile tunaye wakili mwandamizi Peter Madeleka, karibu sana. Mtazamaji, kama ambavyo tulitangaza awali, tulipaswa vile vile kuwa na Elibariki, Emmanuel Elibariki almaarufu kama Nay wa Mitego, lakini amepata dharura ya kwamba hatoweza kufika kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake. Kivyovyote vile kipindi lazima kiendelee, hivyo tumemwalika bwana Garatwa ambaye vile vile ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini diwani mstaafu, lakini vile vile anaunga upande wa makamu mwenyekiti wa chama hicho ndugu Tundu Lissu. Wageni wangu karibuni sana, karibu sana. Madenge karibu sana.
Asante sana.
Daniel Naftali karibu sana.
Asante sana.
Garatwa karibu sana.
Asante Odemba.
Wakili mwandamizi karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Asante sana. Kama ambavyo tulikubaliana hapo awali ya kwamba katika mjadala wetu hapa tutajadiliana kwa nidhamu na kamwe hatutoruhusu lugha ambazo sio rafiki zaidi kwa mtu yeyote yule, na wakati mtu akiwa anazungumza basi utazima mic yako kama ambavyo tumeelekezana, na ukiwa unazungumza utakuwa unakumbuka kuwasha. Mtazamaji, sasa unao fursa nawe ya kuweza kuchangia matangazo yetu haya moja kwa moja kupitia Star TV. Tuko live kupitia Star TV Television, lakini pia tuko mubashara kupitia Jambo Television Online pamoja na YouTube ya Star TV.
Vile vile tuko mubashara kupitia Twitter yangu ya Chief Odemba, tuko mubashara vile vile Instagram. Unayo fursa ya kuweza kutuma swali, maoni nasi tukalifanyia kazi. Nianze moja kwa moja nawe senior wakili Peter Madeleka. Bila shaka umefuatilia kwa kina mchakato wa uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika ngazi mbalimbali mpaka sasa katika ngazi kuu ya taifa. Kwa hayo yote ambayo umeyashuhudia, ni yapi ambayo umejifunza katika mchakato huu? Pengine labda tuanzie hapo tafadhali.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza jambo la muhimu kabisa katika uchaguzi wa mwaka huu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kwamba hamasa imeongezeka sana, sio tu kwa wapenzi, mashabiki na wanachama wa chama hicho, lakini pia jamii nzima ya Watanzania, macho na masikio yameelekezwa katika uchaguzi huo. Na hamasa hiyo inatokana na wagombea wa nafasi ya uwenyekiti ambao ni Mheshimiwa Freeman Mbowe na Mheshimiwa Tundu Lissu. Hawa wana haiba ambazo zinafanana na uungwaji mkono ambao unafanana kutokana na nafasi ambazo wanazo, lakini historia ya uongozi wao ndani ya chama, lakini pia hata ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wana nguvu ambazo kwa kweli zinashabihiana. Kwa hiyo hilo peke yake limefanya uchaguzi huu uwe ni wa kipekee katika historia ya Chadema.
Na unahisi kwa wakati huu vyama vya upinzani ukiachilia mbali Chadema vinahitaji viongozi wa aina gani?
Swala la uongozi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni swala la kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Na sifa za mtu au mwanachama anayepaswa kuwa kiongozi wa Chadema zimeainishwa katika sura ya 10 ya katiba ya Chadema ya mwaka 2006 toleo la mwaka 2016. Ukienda kusoma ibara ya 10, ibara ya 10.1 utakutana na maadili ya viongozi. Lakini ukienda kusoma ibara ya 10.2 utakutana na sifa mahususi za viongozi. Kwa hiyo kwa kuwa ni uchaguzi unaohusisha chama cha siasa ambao unafanyika kwa mujibu wa katiba yao, sifa pekee ambazo zinatakiwa zizingatiwe na wapiga kura watakapokuwa wanafanya uamuzi ni lazima zitokane na katiba ya Chadema. Sasa sifa muhimu ya kwanza ambayo imewekwa pale ni lazima awe na historia ya uadilifu na kukubalika kwa jamii. Yaani mwanachama anayeomba kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Chadema katika nafasi ya mwenyekiti ni lazima kwa mujibu wa katiba, sifa namba 1, awe ana historia ya uadilifu, lakini pia awe anakubalika na jamii. Na nadhani waliotunga katiba hiyo walikuwa wamezingatia ukweli kwamba chama cha siasa baada ya kukamilisha safu ya uongozi wake ni lazima kirudi kwa wananchi kwenda kuomba kura ili waweze sasa kuaminiwa kushika dola na kuunda serikali. Sasa kama viongozi wanaokiongoza chama hicho watashindwa kuwa na hamasa na kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu.
Asante sana. Daniel Naftali, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana. Wewe ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vile vile kinara katika kampeni ya mgombea mwenyekiti na mwenyekiti wa sasa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe. Unadhani kwa wakati huu chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kinahitaji kiongozi wa aina gani? Na je, ukitazama kiongozi wako unayemuunga mkono kwa wakati huu anazo sifa ambazo watu hawazitaki kwake?
Asante sana Odemba. Nikienda moja kwa moja kwenye swala lako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo kwenye uchaguzi muhimu sana ambao ni wa kikatiba, na uchaguzi huu unafanyika takriban kila miaka 5 ya kiuongozi. Na ni fursa kwa chama kupata uongozi mpya kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Kwa mantiki hiyo, ndani ya chama chetu uongozi sio wa mtu mmoja, ni uongozi ambao unaingia kwa awamu na unaanzia ngazi ya chini ambayo ni ya msingi mpaka ngazi ya juu ya taifa. Kwa mantiki hiyo, tunaenda kwenye uchaguzi ambao tunachagua viongozi wengi, sio kiongozi mmoja. Tunachagua viongozi wa chama, tunachagua viongozi wa mabaraza na tunachagua viongozi wa vyombo vya maamuzi kama kamati kuu, ambavyo kimsingi vinaenda kukamilisha uongozi huo wa Chadema ambao utadumu madarakani mpaka mwaka 2029. Kwa kujibu swali lako sasa, maana yake ni kwamba viongozi tunaokwenda kuwachagua wanapaswa kuwa na sifa gani? Kwa sababu sio kiongozi mmoja tunaenda kumchagua. Na katika mfumo wa katiba yetu Ni mfumo wa maamuzi ndani ya chama unafanywa kupitia vikao. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo kiongozi mmoja ana uwezo kufanya uongozi ukakamilika kwa 100% ndani ya chama chetu. So kwa mantiki hiyo tunahitaji viongozi ambao kwanza wana commitment ya 100% katika kuongoza mapambano haya, lakini pili wana consistency ya mapambano. Ni watu ambao wako tested, wanaaminika, rekodi zao ziko clear kwenye struggle. Na ni viongozi ambao wana uwezo wa kuongoza upinzani katika mazingira tulionayo hapa nchini, mazingira ambayo chama tawala na dola bado hakijakubali kwamba siasa za vyama vingi zinapaswa kuwepo na kutekelezwa nchini.
Naam. Na unahisi ni sifa zipi ambazo ukitazama mgombea wako hana na sifa hizo zinahitajika kwa kiwango kikubwa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Sifa ambazo kiongozi wangu anazo, sifa za ziada ambazo
Ambazo hana, sifa ambazo hana, lakini unaona ya kwamba wanachama wanapenda angekuwa na sifa hizo.
Kwa maoni yangu mimi sioni sifa ambazo Mheshimiwa Freeman Mbowe anapungukiwa katika muktadha wa uchaguzi wa nafasi ya wenyekiti wa ndani ya chama chetu. Kwa sababu wenyekiti wa ndani ya chama chetu upo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo sifa mahususi ni sifa zile ambazo zinaendana na majukumu ya nafasi anayogombea ya kikatiba. Kwa hiyo inawezekana mwingine akasema anapungua sifa, lakini sio kwa muktadha wa katiba ya Chadema. Kwa muktadha wa katiba ya Chadema, majukumu ya mwenyekiti wa chama ambayo yameainishwa, pasi na shaka Mheshimiwa Freeman Mbowe hana sifa hata moja anapungukiwa as far as our constitution is concerned. Unless sifa za uongozi mwingine sio wa Chadema, lakini kama ni wa Chadema tunahitaji kiongozi ambaye ana uwezo wa kuhimili pressure. Kiongozi ambaye ana uwezo wa kuwa na uvumilivu wa pressure ya ndani na nje ya chama. Kiongozi ambaye anaweza akawa aka keep consistency pamoja na mashambulizi kutoka nje. Freeman Mbowe unayemuona amekuwa tested katika vipindi tofauti tofauti. Freeman Mbowe unayemuona huyu ameshakaa gerezani takriban mwaka mmoja, ameshapewa kesi nyingi ambazo adhabu zake hata zilikuwa kunyongwa, ikiwemo kesi ya ugaidi. Freeman Mbowe huyu ameshafilisiwa mali zake. Freeman Mbowe huyu amesha shughulikiwa biashara zake zote. Lakini
hizo ndizo sifa zinazomfanya awe mwenyekiti, afae kuwa mwenyekiti.
Twende polepole Odemba. Narudi kwenye swali lako ulioniuliza. Umeniuliza sifa mahususi alizonazo mgombea wangu na kurudisha njiani. Umetoka kwenye njia. Sifa mahususi alizonazo mgombea wangu ni kwa mujibu wa katiba ya Chadema. As far, kama unazungumzia katiba ya Chadema na kama unazungumzia uchaguzi wa Chadema, sisi Chadema tunampima kiongozi wetu kwa msafu hapa. Majukumu ya kiongozi wa Chadema. Ukiwa kiongozi wa Chadema, kufungwa gerezani ni kitu cha kawaida. Sasa huwa na uwezo wa kuhimili hayo mambo. Ukiwa kiongozi wa Chadema, biashara zako kushughulikiwa ni kitu obvious. Uwe na capacity ya kushughulikiwa biashara zako, lakini ukabaki njiani kwenye goal za chama.
Asante sana Garatwa. Naam, karibu sana Garatwa, bila shaka umemsikia Daniel Naftali. Swali langu la kwanza kwako, kwa nini unahisi kwamba Tundu Lissu anafaa kuwa mwenyekiti wa Chadema kwa wakati huu? Washa maiki yako tafadhali.
Asante Odemba, nakushukuru sana. Yapo mambo mengi ya msingi sana ambayo kimsingi sisi kama wanachama kwenye nchi nzima tunaamini kwamba Lissu atakuwa ni mbadala mzuri na sahihi sana dhidi ya Mbowe. Jambo la kwanza, Mbowe hata watu tulio wengi hakuna anayepinga jitihada zake za kukifikisha chama mpaka kilipokuwa kimefika sasa. Wote tunakubaliana na hilo. Lakini kuna ile hali tunayofika mahala sasa tunasema kwa kipindi hiki huyu mtu sasa nafasi na uwezo wake wa kuweza kusaidia mapambano kuelekea kile ambacho tunakihitaji kwa mahitaji ya sasa, uwezekano wa yeye kuweza kutufikisha kwenye yale malengo tunayokusudia kwa sasa tunaona kabisa hawezi. Lissu tunaamini atakuwa mgombea sahihi dhidi ya Freeman Mbowe kwa sababu zifuatazo. Moja, Lissu katika kipindi chote cha mapambano yake ameonyesha kuwa mtu mwenye msimamo wa kupigania haki Pasipo kuyumba na pasipo kuzikataa kauli zake mbele ya safari anapokuwa amezitoa mwanzo. Tunatofautisha Lissu na Mbowe kwenye kauli za mapambano kwenye vitu vifuatavyo. Moja, Mbowe tuliyemwamini kabla ya kwenda gerezani na kupitia Ikulu Magogoni na kurudi kwenye ofisi za chama, sio yule Mbowe ambaye tunamuona sasa. Wanachama tulio wengi Odemba kwa sasa nchi hii tunaamini yule Mbowe aliyekamatwa akaenda gerezani bado atakuwa yuko gerezani, na ninapendekeza kama kuna uwezekano wanachama wa Chadema nchi nzima tufanye mpango wa kwenda kumtafuta Mbowe gerezani. Huyu Mbowe ambaye alitoka gerezani akapitia Ikulu na yupo sasa hivi kwenye chama, sio Mbowe yule ambaye tunamjua. Mbowe wetu bado yuko gerezani.
Utofauti ni hupi unaouona
Utofauti wa Mbowe wa sasa na Mbowe ambaye alikuwepo kabla ya kwenda gerezani na kupitia Ikulu, mmoja alikuwa na msimamo thabiti wa mapambano. Mbowe alikuwa akiitisha hata maandamano kwenye nchi hii ili watu waweze kutoka fronti kwa ajili ya kudai na kupigania haki. Watu wanamwelewa na wanatoka nje hadharani wanakwenda fronti. Leo Mbowe akiitisha maandamano, maandamano ya mwisho ya Mbowe kuitisha yana jina maarufu Odemba, yanaitwa maandamano ya maandamano ya hapa wapi hapa, ukitoka Kinondoni B unakwenda maandamano ya Magomeni.
Magomeni?
Ukipima situation ya maandamano ya Magomeni ambayo yamepewa jina maarufu kama maandamano ya Magomeni, unaweza ukaona Mbowe wa maandamano yaliyopita kabla ya maandamano ya Magomeni ni Mbowe wa aina gani, ambaye ameitisha maandamano akaandamana yeye na mtoto wake wa kike na badala yake akakamatwa kama kuku wa kienyeji na askari mmoja. Mbowe yule tunayemjua hawezi kuandamana akakamatwa na askari mmoja tena kwa kuvutwa shati anaingizwa kwenye gari kienyeji. Yaani kwa akili ya kawaida ya mtu unayeweza kutazama mbali ya ulipokanyaga, unaona kabisa huyu Mbowe kuna something happen behind ambacho kinatupa nguvu ya kumpinga.
Sasa kama Chadema sasa inahitaji kiongozi wa aina gani ambazo unaona kwamba hizo sifa hizo ana mwenyekiti Mbowe?
Chadema kwa sasa tunaelekea kwenye chaguzi na tumetoka kwenye chaguzi za serikali za mitaa na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hii. Malengo ya chama chetu ni kushika dola. Malengo ya chama chetu sio kuwafurahisha watawala wala kuwafanya waendelee kufurahia kupola madaraka ya chaguzi kienyeji. Kwa kuwa tunahitaji kushika dola, na kushika dola hatuwezi kuishika kwa kuiondoa CCM kwenye mamlaka kuanzia ngazi walizoshika kuanzia kwenye ngazi za vitongoji. Tulishafeli kupitia nafasi ya Freeman Mbowe kwa kipindi chote hicho cha chaguzi za mwisho, nikiwa na maana 2019, 2020 pamoja na huu uchaguzi wa sasa. Kwa sasa ili tufanye marekebisho, akili ile ile iliyotumika kutengeneza tatizo haiwezi kutumika kutatua tatizo iliyolitengeneza. Tunahitaji mtu mwingine ambaye kwa sasa atatengeneza timu ya watu shupavu ambao wakisimama na wakasema no, no, no constitution, no reform, no election. No constitution, no reform, no election. Na watu wakasimama na wakaelewa hivyo, na watu wote tukakubali, na uchaguzi ukakosekana kufanyika kwa kushirikisha chama chetu cha Chadema.
Asante, asante sana. Nakushukuru sana, nakushukuru sana Madenge. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka umewasikiliza wazungumzaji waliotangulia, umemsikiliza wakili Senior Madeleka, umemsikiliza Daniel, lakini vile vile umemsikiliza na Garatwa.
Vizuri kabisa.
Unahisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa wakati huu na vyama vya upinzani vinahitaji viongozi wa aina gani?
Unajua mimi ni mfuatiliaji sana, mfuatiliaji mzuri sana. Kitu ambacho nimewasikiliza wote, kitu ambacho Chadema haitaki kukubali ni kwamba shida iko ndani ya chama chao. Yaani lazima ikubali hilo kwamba shida iko ndani ya chama. Hata hiyo aina ya wagombea wanaowataka hawajawatengeneza. Yaani huwezi ukapata kitu tu from nowhere. Yaani huwezi ukapata kitu hujakitengeneza. Kwa mimi, kwa mtizamo wangu, nilitamani sana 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 sasa hivi kwenye uchaguzi huu nisimuone Mbowe, nisimuone Lissu akigombea wenyekiti. Nilitamani nione sura mpya. Kwa hiyo Chadema hawana wa kumlaumu, Wanatakiwa wajilaumu wenyewe.
Au kutamani kumwona Mbowe?
Sikutamani kumuona Mbowe, sikutamani kumuona Lissu. Lakini kinachoendelea sasa hivi kuna Mbowe, kuna Lissu, no option. Kwa ni tayari tuna watu wawili, kwa ni kuchagua upande tu. Either umuunge mkono Mbowe au umuunge mkono Lissu. Lakini Chadema kuna watu wangapi? Kuna watu wengi sana. Kwa sababu tunaweza tukawa tu tunahangaika, tunaenda kushoto, tunaenda kulia, lakini Chadema wamemtengeneza nani kuwa kiongozi? Nadhani kuna haja ya reform kubwa sana ndani ya chama. Ndicho nachokiona mimi binafsi. Hii ni for the future. Tutengeneze viongozi. Tusikae tu tukiamini kwamba fulani anaweza akatuongoza. Ndio maana leo hii naweza nikakaa nikamsikia mtu kama Lissu analalamika like hamna ukomo wa madaraka. Ukomo upi unaoongelea ambapo hata wewe ulikuwa ni sehemu ya kutengeneza huo ukomo? Kipindi amendment ya constitution inafanyika ulikuwepo pia. Kwa hiyo yani sasa hivi Chadema ni kwamba kuna watu wanajitoa nje ya tatizo huku wao ni sehemu ya tatizo. That is the problem. Yani hawataki kukubali makosa yao. Na mimi sitaki kuwa mnafiki kabisa, very very straight. Mimi naipenda Chadema, of course ni support, lakini tukubali kuna shida. Tunahitaji reform ya hali ya juu.
Shida hii ambayo unaiona Bwana Madenge, unahisi ya kwamba shida hii imechangizwa na kitu gani na hipi suluhisho la tatizo hili? Manake tunaposema kwamba sehemu fulani kuna tatizo tuwe na tujue tatizo hilo, lakini vile vile tujue namna gani ya kutatua tatizo.
Suluhisho lipo na ni dogo sana, dogo mno. Chadema wanatakiwa watengeneze viongozi. Yaani Chadema ana Bavicha, ana Bawacha, nini ni baraza la wazee, ana makundi. Bavicha inawezekana ingekuwa Bavicha ndo vijana eh. Bavicha inawezekana ingekuwa ni uwanja mpana kabisa na jiko zuri kabisa la kupika vijana. Chadema inahitaji sura mpya, inahitaji new faces. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu ukiangalia tofauti ya Chadema na maybe chama tawala itakuwa ni nini sasa? So chama tawala tunaona ni mambo yale yale, kwamba unajikuta kuna position anatolewa mtu anaenda kuchukuliwa mtu ambaye alikuwa ni mstaafu analetwa kwenye serikali yetu ya Tanzania. Yaani kuna mtu alistaafu. Juzi tu nimeona kuna mheshimiwa nani Pinda, ana watu wanaongeongea, unarudishwa katika position, mtu ashastaafu kabisa na mambo yake.
Lakini hayo yalikuwa tu ni uvumi ya mtandaoni.
Sawa, ndio maana kwamba ni uvumi unaendelea.
Hatuna uhakika nao.
Lakini ukiachana na uvumi ni vitu vinaendelea, kwani Kinana hakurudishwa. Kwa hiyo tunashindwa kutengeneza sura mpya. Hatuamini vijana. Sasa sijajua shida ni nini, ni swala la kinchi au ni tumeamua tu tuishi hivi? Yaani mimi sasa hivi ndo narudia pale pale Odemba. Sikutegemea kuona hawa wawili wakigombania cheo kimoja. Sikutegemea kabisa.
Ulitegemea kwamba wote wasigombee ama agombee mtu mmoja.
Na ndio maana sasa narudi pale pale, ndio maana mimi nikimsikia Lissu anamlalamikia Mbowe kwamba kwa nini unagombea, maana yake ni kwamba alitamani Mbowe ampishe kiti. Kiti cha uwenyekiti akipishwi kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Kiti cha uwenyekiti ni unagombea. Hatakiwi kupishwa, anapishwa ni nani? Kile kiti sio cha kupishwa. Kwa hiyo ukiniambia unataka upishwe ili iweje? Kwa nini usiseme kwamba mimi na mwenyekiti tumekaa, tumeongea, tumejadiliana kwamba tumekaa muda mrefu tuwapishe vijana?
Na wewe ukiachilia hawa wawili ambao unawasema, manake umesema kwamba ukutarajia umuone Mheshimiwa Mbowe, ukutarajia kwamba ni sahihi umuone Mheshimiwa Lissu.
Maana ndo kelele zinazoendelea sasa hivi. Yeah.
Ulitarajia uone watu gani labda wakiongoza Chadema?
Oh, siwezi kuwataja kwa majina, lakini natamani ningeona sura mpya. Ningeona sura mpya. Mfano mdogo tu nakupa. Unamwona of course mtu kama Heche, mtu kama Lema. I wish tu ningeona kwamba wana uthubutu wa kuhisi wanaweza kukiongoza chama. Lakini watu wote wanahisi hawana uwezo wa kukiongoza chama. Wote wanahisi wanaweza wakawa ni makamu.
Ikiwa unasema ya kwamba sasa hakuna uoni hiyo haja ya ukomo, Hawa ambao watu wapya hawa ambao unawataka wangepatikana kwa namna gani? Maanake kivyovyote vile sasa wangeendelea kushindana na hawa ambao unawasema.
Sasa kwenye Odemba kwenye ukomo, sijasema sioni haja ya ukomo. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye ni naweza kusema ni muumini kabisa wa ukomo wa madaraka. Lakini kinachonishangaza ni kwamba ambao waliotoa ukomo wa madaraka leo hii ndo waulalamikia.
Takuja kwako Madenge, nije kwako wakili senior. Katika hali kama hii sasa ambapo kila mmoja sasa anamtupia lawama mwenzake, ukimsikiliza mwenyekiti anamtupia lawama mwenzake, ukimsikiliza makamu mwenyekiti anamtupia lawama mwenzake, wanachama wanabaki njia panda. Katika mazingira kama hii wakili, nini hasa ambacho unatarajia kitokee ndani ya Chadema?
Kwanza ninashangaa sana na mtazamo wa baadhi ya watu kufikiri kwamba zoezi la uchaguzi wa kupata viongozi ndani ya Chadema ni ugomvi. Zoezi la kupata viongozi ndani ya Chadema ni hitaji la kisheria, lakini pia ni hitaji la katiba ya Chadema kwamba ili chama kiweze kuendelea kuwa na usajili wa kudumu basi ni lazima kifanye uchaguzi wa viongozi wake pindi muda unapofika. Sasa binafsi sijamsikia Mbowe, sijamsikia Lissu akimlalamikia mtu. Nimemsikia Lissu akitoa sera zake, kwa sababu unapokwenda kushiriki kwenye uchaguzi ni lazima uwe na ajenda, na hizo ajenda ndio zitatekelezwa kupitia sera ulizonazo. Kwa hiyo ameeleza sera zake kwamba yeye akiingia malengo yake ni 1, 2, 3, 4, 5. Sasa watu wametafsiri vibaya kwamba inawezekana katika yale malengo au sera ambazo atakuja nazo akishashika nafasi ya uwenyekiti, watu wakaona kama anatupa lawama kwa viongozi wenzake ambao alikuwa nao kipindi kilichopita. Huwezi kuchaguliwa bila kuwashawishi wapiga kura. Ni lazima uwashawishi na wakiridhika watakupigia kura. Sasa unawashawishi kwa nini? Ni kupitia sera. Kwa hiyo wanachama kweli wamechanganyikiwa kwa sababu wameingia kwenye huo mtego wa kufikiri kwamba hawa watu wawili wanaoshiriki kwenye zoezi hili la kidemokrasia wanagombana. Kimsingi hawagombani. Na msifu Lissu kwa sababu muda wote nadhani labda kwa sababu ya taaluma yake ya sheria amekuwa katika mstari. Yote anayoyaeleza, yote anayoyafanya kuelekea kwenye huu uchaguzi yako kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana unaona pamoja na washindani wake na mashabiki wanaounga mkono upande mwingine kumlalamikia sana kwamba analopoka, anatoa siri za chama na mambo mengine kama hayo, wameshindwa kumchukulia hatua kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu walizojiwekea. Hilo peke yake linathibitisha kwamba Lissu havunji sheria. Kwa sababu utaona juzi Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Serengeti, kamati ya uongozi ilikaa ikamjadili kiongozi fulani, nadhani mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Shinyanga,
Somebody and Toby.
Of course, wakamjadili kwa utovu wa nidhamu kwa mamlaka walionayo, baraza la uongozi la nani, kamati ya uongozi ya kanda ya Serengeti, na wakamvua uongozi.
Yeah.
Kwa hiyo nilitarajia yote ambayo yanasemwa kinyume na Lissu kwamba yanakiuka taratibu, yanakiuka katiba, yanakiuka sheria za Chadema, yangefikishwa katika utaratibu ambao upo na Lissu akachukuliwa hatua na pengine hata kuondolewa kwenye zoezi la hili la uchaguzi linaloendelea.
Lakini unaona kwamba ni sahihi mgombea na mtu senior ndani ya chama kama Tundu Lissu kutoa siri za chama, siri za kamati kuu kama ambavyo anatumiwa kwa mtu senior kama Lissu ni sahihi na ina afya ndani ya chama?
Kama nilivyosema, viongozi wote wa Chadema wanaongozwa na maadili. Na maadili ya viongozi wa Chadema yanapatikana katika sura ya 10 ya katiba ya Chadema ambayo imetungwa mwaka 2006 ikafanyiwa marejeo mwaka 2016, ndio toleo lililopo. Ukisoma ibara ya 10, ibara ndogo ya pili na ya kwanza na ya pili imeelezea masuala ya maadili. Bahati mbaya sana, pamoja na kwamba katiba imepiga marufuku kutoa siri za chama, hizo siri za chama hazijaainishwa kwamba ni zipi. Lissu amekuwa akisema na akikemea rushwa. Rushwa sio siri ambayo inapaswa kulindwa na chama. Kwa hiyo pengine ingekuwa ni vizuri wale ambao wanamlaumu Lissu kwamba anatoa siri za chama wangesema ni siri gani hizo ambazo wanazitoa, ili watu wakifanya rejea kwenye katiba waweze kugundua kwamba kuna siri fulani ambayo kwa mujibu wa sheria inapaswa kuitwa siri, alafu Lissu kaenda kuitoa kinyume na sheria. Hawasemi, yani wanalalamika tu kwa ujumla jumla kwamba anatoa siri. Ukiwauliza siri gani, hakuna.
Hata hayo malalamiko ya rushwa ambayo Lissu amekuwa akiyatoa,
Akiyasoma.
kuna mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012. Huo mwongozo wa chama dhidi ya rushwa mwaka 2012 ambao ni sehemu ya katiba ya Chadema kwa mujibu wa kanuni ya 4 ya mwongozo huo, haujasema huo ushahidi ukiwa nao umpelekee nani, na ni ushahidi upi, na utapokelewaje, na utatunzwa namna gani, na utatumika kwa namna gani ili kuweza kumwajibisha yule ambaye anatuhumiwa kama huo ushahidi utakuwa unajitosheleza. Kwa hiyo Lissu huo ushahidi hata kama anao, hana sehemu ya kuupeleka, na hao wanaomwambia tuletee ushahidi hawana kifungu chochote cha sheria kinachosema huo ushahidi wapelekee wao. Ndio maana Lissu anao, lakini kashautoa ushahidi mwingine wa maneno ameshautoa. Sasa labda huo mwongozo wa rushwa ndio una mapungufu ambayo yanapelekea Lissu ashindwe pengine kupeleka ushahidi zaidi, kwa sababu kamati za maadili ambazo ndio zina mamlaka ya kushughulika na haya malalamiko ya rushwa zinapokaa kufanya shughuli zake ni lazima zikae katika mtindo wa kimahakama. Sasa mahakama huwa inapokea ushahidi, na ushahidi ni lazima uendane na sheria ya msingi ya nchi ambayo ni sura ya 6 ya sheria za Tanzania ambayo ni sheria ya ushahidi.
Asante. Asante, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Madenge, kuna ulikuwa unataka kuongezea
Nilikuwa na kitu nitaka nimuulize wakili Peter.
wakili.
Peter, Lissu sio mtu baki Chadema. Lissu alikuwa ni kiongozi tena mkubwa sana. Lissu alikuwa ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo hata mimi sitaki kusema Lissu ana sera. Lissu anaelezea matatizo ya Chadema ambayo yeye ni sehemu yake. Mimi sijui ni yapo au hayapo. Yaani Lissu leo hii akija hadharani na kutuambia kwamba kuna rushwa ndani ya Chadema, basi yeye ni sehemu ya tatizo, sababu alikuwa ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Lissu leo hii akija kuniambia kuhusu ukomo wa madaraka, yeye ni sehemu, kwa sababu kipindi amendment ya katiba ya Chadema inafanyika, Lissu alikuwepo, ndo alikuwa mwanasheria mkuu. Sasa sinasema ni siasa tu.
Na ameelewa hoja yako wakili, kabla sijaenda kwa Naftali.
Umenielewa, lakini yani kwa nini Lissu anataka ajitoe kwamba yeye sio sehemu ya matatizo hayo ambayo yeye anayaanalyze?
Bila shaka wakili, umeelewa vizuri hoja ya Madenge ya kwamba katika mazungumzo ya Lissu anaonekana akijitenga zaidi na matatizo ambayo anayaona ndani ya Chadema, yali yeye naye vile vile ni sehemu ya matatizo hayo. Kwa nini?
Nafasi ambazo Tundu Lissu amezishikilia ndani ya Chadema kwa muda wote ambao amekaa kwenye chama hicho hazikumfanya awe na uwezo wa kuweza kutatua yale ambayo yalikuwa yanaendelea kama mapungufu. Na ndiyo maana kwa kutumia fursa iliyojitokeza hivi sasa ameona akiwa mwenyekiti anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kushawishi, kwa sababu maamuzi ya chama chochote cha siasa yanafanyika kupitia vikao. Kwa hiyo akiwa mwenyekiti, na nafasi ya mwenyekiti kwenye chama ni kubwa sana. Atakuwa ni mtu mjinga tu ambaye ataweza kuipuuza hiyo nafasi. Hilo la kwanza.
Sasa
Lakini la pili, hakuna mahala popote kwenye katiba ya Chadema, kanuni wala miongozo ambayo imeelekeza au imesema kwamba makamu mwenyekiti ana mamlaka ya kuzuia rushwa. Makamu mwenyekiti.
Hapana Peter, I'm sorry nimekuinterfere.
Ngoja malize tafadhali.
Katiba
Madenge tafadhali, shikilia tu. Malizia Peter.
sawa, maliza.
Kwa hiyo kumwambia Lissu leo kwamba asiseme chochote kama ajenda yake atakapochaguliwa kuwa mwenyekiti, ajenda ambazo yeye anaona kama ni
Hoja ya msingi hapa ya kwamba kwa nini anayasema hayo wakati huu ambapo anahitaji kugombea uwenyekiti? Kwa nini hakuwa anayasema kabla ya kuonyesha dhamira hiyo?
Unajuaje kama hakuyasema? Lakini hata kama aliyasema, hata kama hakuyasema, kwa mfano, inampunguzia sifa ya kugombea? Haimpunguzii sifa ya kugombea.
Kwa nini sasa anajitenga kana kwamba yeye sio sehemu ya matatizo hayo?
Nimekwambia hivi, ili ushiriki uchaguzi na uweze kuchaguliwa ni lazima uwashawishi wapiga kura. Kwa hiyo yako mambo ambayo wapiga kura wanayaona kama matatizo, naomba nimalizie.
Nakushukuru sana.
Yako mambo ambayo wapiga kura wangependa wanayaona kama matatizo, lakini wangependa kujua kiongozi anayeomba kupigiwa kura na kuchaguliwa atakuja kushughulika na matatizo yao kwa utaratibu gani. Asante.
Naftali, kabla sijaenda kwenye swali, je, hawa wamezungumza, una lolote la kuzungumza kati ya yaliyozungumzwa?
Asante sana. Nadhani asante sana. Nadhani asante sana.
Iko tayari.
Nadhani hii ndio sababu pekee yake ambayo inasababisha mjadala wa uchaguzi wa Chadema ndani ya chama Ni tofauti na mjadala wa uchaguzi wa Chadema nje ya chama. Conversation tulionayo sisi ndani ya chama is quite different. Sio hii ambayo unaisikia mtaani. Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo huenda kuna gap ya watu walioko nje na ndani. Nimemsikia kakaangu Peter Madeleka anazungumza vitu ambavyo actually sijui anavitoa wapi. Chadema kabla ya katiba hii toleo kwanza ni toleo la 2019. Kabla ya katiba hii, kabla ya toleo la 2019 tayari tulishakuwa tunachukua hatua za kinidhamu. Tulikuwa tunapambana na rushwa ndani ya chama. Na rushwa haijaanza leo kwenye jamii. Chadema sio kisiwa. Ishu kubwa inayojadiliwa hapa ni hatua za kinidhamu dhidi ya rushwa. Huko nyuma tuliwahi kuona viongozi wengine kwenye nafasi hizo hizo walichukua hatua. Nikukumbushe sisi kwenye uchaguzi wa mwaka 2011, uchaguzi wa vijana kati ya John Heche na Habibu Mchange. Habibu Mchange aliondolewa within the process kwa kutoa rushwa, akaondolewa kwenye kinyang'anyiro. Hatujaanza kuchukua hatua leo. Chadema tumewahi kufukuzwa madiwani watano kwa wakati mmoja kwa sababu ya matatizo ya masuala ya kimaadili. Issue inayozungumzwa hapa, rushwa haijaanza kuchukuliwa hatua Chadema leo. Issue inayozungumzwa hapa ni kwamba Operation Kacha tuliozoea sisi ndani ya Chadema, kila chama ina kacha yake dhidi ya kutatua matatizo haya, ndio hiyo inayozungumzwa. Hiyo ndio issue kubwa. Lakini jambo la pili, kwenye uongozi kuna principles za kiuongozi ikiwemo uwajibikaji wa pamoja, collective responsibility. Kama wewe you are a true fan of democracy, uko kwenye leadership ambayo inafanya collective decision, haukubaliani na hiyo decision ya particular organ, sio? You are supposed to be responsible, to be accountable. Uresign kwamba no, me I'm not part of this. Unakaa aside, then baadaye unakuja kutuchallenge kwamba no, I was not part of this. Lakini huwezi ukavizia mpaka uchaguzi ukafika, upo kwenye the same organ. Ikifika picha uchaguzi ndio una raise zile agenda ambazo zinaweza kuongeza value kwenye votes. Actually hiyo integrity yako itakuwepo, lakini tutajadili eneo hilo. Lakini la pili,
Amesema kwamba hakuwa sehemu ya maamuzi hayo kwa sababu alikuwa ni makamu mwenyekiti.
ukisoma katiba ya Chadema ibara 773 inasema kutakuwa kuna viongozi wakuu wa Chadema. Viongozi wakuu wa Chadema ni mwenyekiti wa Chadema, makamu mwenyekiti wa Chadema, katibu mkuu wa Chadema na manaibu katibu mkuu wa Chadema. Hiyo ndio Pentagon ya Chadema. Sisi kwenye katiba yetu hawa wanaitwa viongozi wakuu wa chama. Hao wenyewe tu. Alafu hapo kuna secretariat, kuna kamati kuu. Kuna mifumo kwa maamuzi. Ndio maana nikakwambia leo ukimsinga out Freeman Mbowe peke yake, ukampa tuhuma za taasisi, utakuwa una nia mbaya dhidi ya Freeman Mbowe. Lakini kuna kitu kimezungumzwa hapa na ndugu yangu hapa Francis Garatwa. Kitu ambacho tukiwa wa kweli katika dunia leo, tunapaswa kuwatem vijana kama hawa kama wasaliti wa kizazi chao. Generation ya kina Freeman Mbowe yenyewe ilipigania wajibu wake by that time. Hii nchi ilikuwa ina vyama vingi. Kulikuwa kuna generation inapambana uwepo vyama vingi kwa shida, na ilikuwa ni jinai, wanakamatwa, walikuwa kaheka, wakafanikiwa, wakapushi, tukaingia kwenye multi party democracy tukaipata. Kukawa kuna generation ya kuichukua ile democracy, kuisogeza mbele, platforms zipatikane, ambao akina Freeman Mbowe waliichukua 1992. Mpaka leo tuna platform. Tumepata platform kama Chadema leo, chama ambacho wananchi na vijana kama Garatwa wanatakiwa waitumie kupigania haki za vijana na makundi mengine. Wanakuja wanashindwa kutimiza wajibu wao, wanakuja kumlaumu kiongozi wa mapambano kwamba aliitisha hafu watu hawakwenda, na wao ni sehemu ya watu ambao hawakwenda. Yaani kwamba kuna hoja za msingi za kuandamana, lakini wao Freeman Mbowe ni jasiri kuwazidi wao wa vijana. Hata yeye hakwenda, analalamika kwamba eti hakwenda kwa sababu Freeman Mbowe hana mvuto. Okay, Freeman Mbowe hana mvuto, ajenda zake hazina, ajenda za maandamano hazina mvuto. By the way, maandamano yale hayakuwa Freeman Mbowe, yalikuwa ya kamati kuu ya Chadema. Hata Tundu Antipas Lissu alikuwa anapaswa kuandamana. Actually alishindwa kuandamana kwa sababu alizuiwa nyumbani kwake akashindwa kutoka. Freeman kwa sababu ya commitment, determination, perseverance alionayo na experience alionayo kwenye mapambano, alifanikiwa kufika eneo la mapambano. Ndio kiongozi anapaswa kuwa. Kwa hiyo kuna lugha nyingi zinazungumzwa ambazo ni za kiusaliti actually. Kwa maoni yangu mimi leo nchi hii hakuna mtu ambaye, as far democracy is concerned, hakuna mtu ambaye kwa vipimo vyote anamzidi Freeman Aikaeli Mbowe legacy ya kupigania multi-party democracy. Na kwa mantiki hiyo, hata kama unataka kumcriticize Freeman Mbowe, kuwa na haya na heshima kidogo, kwa sababu struggle hii leo tuna platform tunajadili, chama tulichonacho leo Chadema tunakijadili. Leo kuna wagombea takribani 300 wanagombea ngazi za kitaifa. Leo uchaguzi wa Bavicha ni kama uchaguzi wa chama kingine tena cha siasa. Uchaguzi wa Bawacha ni kama uchaguzi wa chama kingine cha siasa. Chadema haiwezi kufa. You can see tuko kwenye tension ya democracy, tuna test misingi ya kidemokrasi, lakini inakuonesha ni chama ambacho kimejengeka, ni organization thabiti. Sasa kama unakubali hayo, lazima urecognize kwamba kuna mtu behind this success. Na huyo mtu samani nimalizie, na huyo mtu hapaswi kukosewa heshima, kwa sababu hii demokrasi haijajengwa tu kama unajenga keki ya birthday.
Anasema
Hii demokrasi imejengwa kwa jasho na damu. Kwa viongozi wa namna hii hadharani kama hivi, ni lazima tuunge mkono. Mimi sikatai kwamba watu hawana haki ya kugombea. Hii ni chama cha kidemokrasia.
Hoja ya msingi vile vile ambayo Garatwa alisema ya kwamba wakati na sio Garatwa, hata makamu mwenyekiti Tundu Lissu amesema ya kwamba wakati Freeman Aikaeli Mbowe alipotoka gerezani, badala ya kwenda kuketi na wanachama, kwenda kuketi na viongozi wenzake, kwenda kuketi na kamati kuu kuzungumza, alienda moja kwa moja Ikulu. Hili nalo limekuwa likizungumzwa sana. Garatwa hapa anasema kana kwamba kama mwamba ama mwenyekiti alikimbia mapambano. Hili unalitafsiri vipi?
Wakati Freeman Mbowe anatoka gerezani na anakwenda Ikulu, huyu Garatwa alikuwa ameshakimbia mapambano. Alikuwa ameshajiuzuru nafasi yake wenyekiti wa Chadema jimbo la Serengeti, amekimbia mapambano, amekwenda kutafuta mkate kwenye mambo yake mengine. Kwa hiyo ninachosema ni nini? Ninachosema kwamba hata ile moral authority ya kuquestion sasa hiyo proceedings anaikosa. Issue hapa sio kwenda Ikulu. Freeman amekwenda Ikulu several times. Kitu watu hawajui hapa, Freeman ana exposure ya kutosha na hizi state house. Issue hapa ni kwamba alikwenda Ikulu akavunja ibara ngapi ya katiba ya Chadema? Kwa sababu hii ni debate, ni relative. Mtu anayesema Freeman Mbowe amekwenda Ikulu akabadilika, lazima ajustify hiyo kauli yake. Freeman Mbowe ndio amekuwa mtu wa kwanza kupinga mkataba wa bandari wa DP World. Mtu wa kwanza kutoa statement na kucreate sasa atmosphere sasa ya mjadala. Freeman Mbowe amekuwa vocal, ametangaza maandamano, consistency yake, misimamo haijawahi kuyumba. Ukija tu kirahisi, unajua unapotaka kumcriticize mtu ambaye ana legacy kubwa kama Freeman Mbowe, lazima uwe very sensitive. Kwa sababu unless utaishia kulopoka. Utalopoka na watu watakusikiliza kwa sababu unabidi usikilizwe. Lakini lazima uwe mwangalifu, hichi unachokizungumza kina reflect performance ya huyu mtu. Ndio maana mimi nimesema katiba ya Chadema haizuii Freeman Chadema kufanya engagement, na mwenyekiti Mbowe ameshasema hadharani na alisha brief kama tukio ya Chadema kwamba reconciliation process haikuanzia baada ya Freeman Mbowe kutoka gerezani, na ndivyo ilivyo duniani. Nelson Mandela alianza kureconcile akiwa gerezani, sio alipotoka. Freeman Mbowe ameshatoka hadharani akasema alifuatwa na mufti mkuu wa Tanzania gerezani, alifuatwa na maaskofu gerezani wakimshawishi kwamba rais yuko tayari kuondoa kesi, tulete nchi pamoja, tujadiliane changamoto zilizopo katika nchi ambazo zimesababishwa na miaka 6. Freeman Mbowe is a true leader. Hawezi kukataa request ya viongozi wa dini, mufti, maaskofu. He's a leader. Ukiwa kiongozi huwezi wewe ukakataa wito wa viongozi wakubwa wa dini, tena kutoka dini zote nchini. Amekwenda kufanya constructive engagement kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya nchi.
Nakushukuru sana.
Na kingine kizuri, akwenda Ikulu kureconcile, alikwenda Ikulu kuitikia huo wito, akarudi kwenye kamati kuu. Kamati kuu ikatengeneza framework ya maridhiano, ikatengeneza ajenda za maridhiano na zikawa drafted na mwanasheria mkuu wa chama na makamu mwenyekiti wa chama ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu.
Ajenda za maliziano zilikuwa drafted na makamu mwenyekiti wa chama na zikatolewa public na katibu mkuu wa chama. Maliziano sio ya Freeman Mbowe. Watu wanamsingle out Freeman Mbowe leo peke yake, wanamwangushia maliziano. Wana nia ovu tu dhidi ya Freeman Mbowe. Wanataka kufanya character assassination na legacy ambayo Freeman Mbowe yuko nayo. Nchi zingine Freeman Mbowe anapaswa kuenziwa na kuheshimika.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Daniel, nakushukuru sana, muda wako umekimbia. Francis Garatwa, bila shaka umemsikia Naftali, na kwanza amekusikitikia ya kuwa ulikimbia mapambano wakati ambapo ulipaswa kupambana, na badala yake unatoa lawama ambazo hauzielewi, lakini vile vile ambazo haukuwepo wakati zinatokea.
Asante Odemba, nakushukuru sana.
Washa maiki yako tafadhali.
Nitazungumzia, nakushukuru sana, nitazungumzia mambo matatu likiwemo na hili alilolisema. Naomba hili liwe la mwisho. Nianze na jambo la Madenge kuhusiana na anavyoamini kuhusu nani angepaswa kugombea na sio hawa wawili. Lakini nitazungumzia jambo la pili ambalo limezungumzwa hapa pia, umemuuliza advocate hapa kuhusiana na Lissu, kwa nini anazungumza sasa kuhusu ukomo wa madaraka, lakini pia Madenge alilizungumzia hili jambo. Lakini nitazungumzia pia swala la maandamano kama alivyosema Daniel Naftali, then nitaruhusu uniulize maswali. Naweza nikasema yawezekana Madenge ana kidogo ameshindwa kuelewa maana ya protocol za kiuongozi. Tunapozungumzia why this time around Tundu Lissu na sio John Heche na Godbless Lema ambao yeye binafsi Madenge anaamini kwamba ndio angedhani kuwaona kwenye uongozi wa sasa na sio hao wawili wanaokompiti. Msingi wa hicho kitu ambacho sasa nakiona yeye ambacho mimi nadhani huenda kimemchanganya kidogo, kidogo nimrudishe darasani. Tuna kitu kinaitwa protocol za kiuongozi. Hizo protocol za kiuongozi, unapokuwa kwenye position fulani, unapotaka tena kuhitaji kuwa kwenye position nyingine, wewe sasa ndio unatakiwa kupanda. Leo tunapozungumzia Lissu kwenye protocol za kiuongozi kati ya yeye na John Heche pamoja na Godbless Lema, wakati Lissu akiwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, Godbless Lema pamoja na John Heche walikuwa ni wajumbe wa kamati kuu ya chama, lakini John Heche amewahi kuwa kiongozi wa baraza la vijana kwa maana nafasi ya mwenyekiti. Ukitoka nafasi ya mwenyekiti hauwezi direct ukavuka direct wakati kuna mtu ambaye alikuwa makamu mwenyekiti. Na ndio maana leo tunavyozungumza unaona John Heche ametangaza hadharani kumuunga Tundu Lissu mkono, lakini vile vile na Godbless Lema always mpaka muda huu tunavyozungumza, Lema mawazo yake yote anaamini kwamba mtu the best kwenye huu uchaguzi wa kukiongoza chama ni Tundu Lissu. Sasa mimi sijui ni kwa nini wewe unaamini ni John Heche na Godbless Lema lakini sio Lissu, lakini nikuambie tu kwamba wao wenyewe ambao unaamini ndio wangekuwa wanamwamini huyo, na hata John Heche ni mgombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti, anahitaji kumsaidia Lissu akiamini kwamba Lissu ni the best. Lakini kuna jambo la pili mlizungumza hapa, ulimuuliza hapa advocate kuhusiana na issue ya why Lissu anazungumzia this time around kuhusiana na masuala ya ukomo wa madaraka, lakini hakuwahi kuzungumzia huko nyuma. Kwa mujibu wa historia ya chama chetu pamoja na umri wangu mdogo, naamini Lissu amekuwa akizungumza mara nyingi sana kwenye vikao na tunayo historia. Dada yake wa tumbo moja amewahi kuwa mbunge wa viti maalum kwenye hiki chama. Wakati anagombea mara ya kwanza alishinda, akawa mbunge wa viti maalum wa kawaida wa kuteuliwa na chama. Akaongoza kwa miaka 5 ubunge wa viti maalum. Alivyorudi mara ya pili akashinda uchaguzi kule kwao Singida, akaja kwenye kamati kuu. Lissu ndo alikuwa mtu wa kwanza kukataa, dada yangu hawezi akarudia kuwa nafasi ya ubunge huu, anatakiwa aende kutafuta jimbo na mtu mwingine ambaye hajawahi kuwa mbunge wa viti maalum apewe hii nafasi. Na Lissu ameendelea na msimamo huo hadharani. Odemba amekuwa akisema wazi kwamba tunahitaji kuwa na ukomo hata na kwenye viti maalum hivi. Kuna watu ambao ni wanawake wanaokipigania hiki chama kwa gharama na jasho lao kwa muda mrefu, lakini badala yake nafasi za viti maalum za ubunge zimegeuzwa kuwa za watu maalum tu ambao wamekuwa ni permanent always, kila mwaka wanakuwa ni wao. Badala yake wale wengine wanaokipigania chama hawapati hiyo fursa. Na amefafanua vizuri akasema, ukipata ubunge wa viti maalum miaka 5 tunahitaji, kwa sababu utakuwa umepata nguvu, urudi ukatafute jimbo uende ukagombee. Swala la maandamano. Swala la maandamano amesema vizuri Dani kwamba kweli maandamano yalituhitaji watu wote, lakini kwa nini watu hatukutoka hadharani? Umetokea msiba wa mjumbe wa kamati kuu ya chama Mzee Ali Kibao. Mjumbe wa kamati kuu ya chama anauawa katika mazingira ambayo yanadhaniwa kuwa ni ya kisiasa. Alafu watu wanakwenda msibani Tanga, wanakaa pale.
Alafu then katika mazingira ya kushangaza, mwenyekiti wa chama ambaye mjumbe wake wa kamati kuu ya chama ameuawa katika mazingira ambayo ni ya kusikitisha na taifa liko kwenye mtanziko wa hali ya juu, anakuja akiwa amevaa sare na waziri wa mambo ya ndani, alafu wanakaa pamoja as if kama vile wapo kwenye sherehe fulani.
Hivyo haukutaka wakae, kulikuwa na ubaya wowote viongozi hao kukaa pamoja?
Hapakuwepo na ubaya wa kukaa pamoja, hapakuwepo na ubaya wa kukaa pamoja, lakini tunajaribu kuangalia katika mazingira ya kawaida ya wale waliokuwa wamempoteza mtu wao mpendwa, ambao ndio sisi wanachama wa Chadema tumempoteza kiongozi wetu.
Hoja hapa ambayo ilikuwepo ya kwamba ulikuwa unasema ya kwamba alitoka kwenye maandamano na familia yake. Daniel akasema ya kwamba wewe ulikuwa ni sehemu ya chama, hivyo basi ulipaswa kuwepo kwenye maandamano. Kwa hiyo kama ukuwepo kwenye maandamano hayo na ukuona umuhimu wa kile kilichofanya maandamano yaandaliwe, manake unapata wapi uhalali wa kuzungumza swala la maandamano?
Naliweka pending kuhusu uhalali wa maandamano. Naomba nimalizie issue ya mimi kujiuzulu nafasi. Nipo shule kwa sasa. Niliweka hadharani kwamba ninajiuzulu nafasi ya uongozi wa wilaya Serengeti mkoa wa Mara, ninakwenda Dar es Salaam kusoma shuleni. Na mpaka muda huu ninavyozungumza, watu wa Serengeti wananitazama kwa Star TV. Hata leo hivi nikirudi kule nyumbani, bado mimi ni mwanachama halali ambaye ninapokelewa vizuri na niliagana na viongozi wangu wote kwenye chama. Naomba Daniel apokee hii taarifa Odemba kwamba Garatwa aliaga kwa kuachia nafasi kwa mujibu wa utaratibu wa katiba ya chama, ili kusudi uweze kumpisha mtu mwingine katikati ya kipindi cha uongozi. Kuna njia mbili: ama uache tu bila kusema, ama uache kwa kuachia mtu mwingine kwa kutoa maandishi kwamba nimejiuzuru hii nafasi, ili wapate mandate ya kisheria ya kuweza kufanya replacement ya kiongozi mwingine. Kwa hiyo Daniel, nakuomba kaka yangu utambue Garatwa alijiuzuru nafasi kupisha kiongozi mwingine aendelee na majukumu ya chama ili arudi shule. Niko shule, nafikiri na wewe hilo unalifahamu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Naomba nirudi kwenye swali lako Odemba, swali lako namalizia sekunde 2-3.
Muda wako umeisha. Muda wako umeisha, dakika zako tatu, hilo tulikueleza. Nije kwako wakili. Kila mmoja dakika tatu tatu, hivyo unapozungumza lazima uzingatie muda wako. Wakili, kabla sijaenda kwenye swali, bila shaka umesikiliza wajumbe na wazungumzaji wenzako. Una lolote la kuchangia juu ya yale walioyazungumza?
Nashukuru sana. Kwanza ukisikiliza mjadala kama nilivyosema awali, watu wengi ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe wana mitazamo miwili. Moja, Freeman Mbowe ni alfa na omega. Na ukitaka kujua maana ya alfa na omega unakwenda kusoma Biblia kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8, ambapo imetafsiriwa kwamba alfa na omega ni Mungu. Kwa hiyo wako watu na they are on record kwamba alfa na omega kwa Chadema ni Freeman Mbowe. Kwa hiyo Freeman Mbowe ni Mungu. Lakini kuna wengine ambao wanamuunga mkono wanaona kwamba Freeman Mbowe hapaswi kuachia hiyo nafasi kwa historia yake ya uongozi ndani ya chama. Na ndio maana unaona leo hii kuna watu wana mtazamo kwamba uchaguzi ni ugomvi. Yaani shingo zinashupazwa kabisa kama vile uchaguzi ni jambo la ugomvi. Kumbe ni swala la kidemokrasia tu. Wanakwenda mbali mpaka wanafikia hatua ya kuanza kuvunjiana heshima. Wanaitana majina. Lakini wangekuwa wanajua kwamba jina la chama hiki, kwa maana chama cha demokrasia, ndicho kinachofanya watu waangalie hiyo demokrasia kama kweli ipo, ili kesho kutwa wakienda kuomba dhamana ya kuongoza nchi waweze kuaminiwa. Sasa kama kwenye uchaguzi wa ndani tu ni vita, hiki chama kikipewa dhamana ya kuongoza nchi, nchi itaelekea wapi? Hilo ni la kwanza. Kwa mimi nilikuwa na maoni kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa sifa zake, kwa historia yake, amefanya makubwa. Akiendelea kulewa sifa hizi anazopewa mpaka kufikia hatua ya kufananishwa kwamba yeye ni Mungu. Na unajua ukienda ukasoma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21 mpaka wa 23, Biblia inasema mtu yoyote ambaye anamnyima Mungu utukufu wake kwa kutukuzwa kwamba yeye ndio Mungu, malaika wameruhusiwa kuja kumpiga na huyo mtu aliwe na funza. Hiyo ni Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 21 mpaka wa 23. Freeman Mbowe aachane na hizi sifa. Tukitaka kuendelea kusema sifa za Freeman Mbowe kama ndio kigezo cha yeye kuendelea kuwa kiongozi wa Chadema bila kutoa nafasi kwa watu wengine na bila kuzingatia mahitaji ya nyakati, tutashindwa kuwa wanafunzi wazuri wa uamuzi wa Mwalimu Nyerere ambaye alipigania hii nchi, akaleta uhuru, akafanya mambo yote, lakini mwisho wa siku aliondoka. Muda ulipofika aliondoka. Kimsikiliza Naftali hapa akielezea sifa za Mbowe, Na wale ambao sasa hivi wanamchallenge ili aweze kutoka kwenye hicho kiti, Naftali anaona ni maadui zake. Mbowe ni Mungu. Alikuja hapa mtu akasema Mbowe ni Alfa na Omega. Hatuwezi kuwa na binadamu ambaye ni Mungu. Kwa hiyo mimi nachosema, naamini uchaguzi wa Chadema ni zoezi la kidemokrasia kabisa na ambalo linapaswa kuendelea kuwaunganisha wanachadema wote kama familia moja ili kuendelea kutoa mchango wa kuweza kukikuza chama chao kiweze kuuzika vizuri na kuvutia watu wengi wakiunge mkono na pengine kukipa dhamana ya kushika dola. Lakini kama haya yataendelea miongoni mwa makada wa Chadema ya kuanza hadi kudharau viongozi wao wengine. Kuna mtu alimuita Tundu Lissu Chiba. Kuna mtu anaendelea kumuita Tundu Lissu kwenye mitandao kule majina, yani bila hata basi kama huwezi kumheshimu kama kiongozi wako, mheshimu kama hata kaka yako. Lissu halingani na mimi umri wala halingani na wewe. Lakini siasa zisifike mahala tukakosa hata nidhamu, kwa sababu utamaduni wa Kitanzania ni kuheshimu watu waliotuzidi umri. Umenielewa?
Lakini hata timu ya Tundu Lissu nao wamekuwa wakimuita majina mbalimbali Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Ndio maana nimesema moja kati ya udhaifu uliopo wa sasa hivi wa uongozi unaomaliza muda wake ni kushindwa kutumia taratibu za kikanuni na za kisheria ndani ya chama kushughulikia na kudhibiti watu ambao wanaita watu majina.
Wamemuita Mugabe.
Kwa sababu swala la nidhamu halijalishi wewe ni kiongozi au ni mwanachama wa kawaida. Nidhamu ni hitaji la lazima kwa kila mwanachadema.
Katika mazingira kama haya wakili, ambayo unaona ya kwamba kuna ukosefu wa nidhamu ndani ya chama, hata namna ambavyo vijana wanawaadress viongozi wao, unaona kabisa si halali, hasa ukizingatia heshima na sifa za viongozi hao. Unahisi shida hapa kubwa ni nini? Ni je, viongozi wenyewe hawajiheshimu ama hawastahili kupata hiyo heshima, ama ni vijana ndio hawajui wanasema nini na wamheshimu nani na kwa wakati gani?
Mbowe aliwahi kunukuliwa akisema katika mahojiano na chombo kimoja cha habari kwamba uamuzi wa Tundu Lissu kugombea nafasi ya uwenyekiti umekuja kwa ghafla. Mimi naona kabisa kwamba haya yanayoendelea kwenye swala zima la nidhamu ni wanachama wa Chadema kukosa elimu ya uraia, kujua kabisa kwamba hili zoezi ni la kidemokrasia. Mbowe kama kafanya makubwa mazuri gani historia kama inavyoeleza, hayo yote yataenziwa kupitia sanduku la kura bila kumvunjia Mbowe heshima wala bila kumvunjia mshindani wa Mbowe heshima. Sasa huu uongozi uliopo sasa hivi umeshindwa kutoa hiyo elimu kwa sababu wanadhani ndio mara ya kwanza kwa historia ya Chadema kuwa na mgombea mwenye nguvu zaidi ya Mbowe kwenye nafasi ya uwenyekiti. Ukienda kuangalia wengine wote hao walikuwa ni wagombea wa kawaida tu wa kufanya ionekane tu kwamba ni kama tunatimiza wajibu. Lakini huu uchaguzi wa sasa hivi kwenye nafasi ya mwenyekiti ni uchaguzi ambao ni very serious.
Na approach ya Tundu Lissu ya kwamba anagombea nafasi ya mwenyekiti, kwa kuwa alisema ya kwamba alitegemea kugombea nafasi ya makamu, lakini akaona kwamba ametumiwa mtu kwenda kugombea nafasi yake, hivyo akaamua kupambana na aliyemtuma huyo mtu. Hili unalionaje? Ni approach sahihi?
Wala hilo sio tusi. Mtu mmoja kumshawishi mtu mwingine kwenda kugombea wala sio kosa. Mbowe alifuatwa na bodaboda na wamama wa BAWACHA na watu wengine wengi tu kwenda kumshawishi agombee. Na yeye akawaambia hebu nipeni muda wa masaa 48 kwa sababu hata familia yangu imeshaniambia nitafakari, wananihitaji nirudi nyumbani. Kwa hiyo kushawishiwa au kutumwa kwenda kugombea sio kosa la kinidhamu wala sio kosa la kisheria. Kwa hiyo hata kama Lissu alisema kwamba Mbowe alimtuma mtu aende akagombee nafasi ya Tundu Lissu, mimi sioni kama ni shida, kwa sababu siasa lazima iwe na vionjo vyake. Lakini hivyo vionjo havipaswi kuvunja.
Na unaamini ya kwamba Mbowe alifanya hivyo?
Naam.
Unaamini ya kwamba ni kweli Mheshimiwa Mbowe alimtuma Wenje kwenda kugombea nafasi ya mwenye makamu kupambana na Lissu?
Sasa kama alimtuma au hajamtuma, kwa sababu tayari mimi nimeshaona hilo sio kosa kisheria wala kinidhamu, sio kosa. Kwa hiyo kama alimtuma ni sawa, na hata kama pia hajamtuma mimi sioni kama inaathiri namna yote uchaguzi. Ni wale wagombea wenyewe washindane kwa kuuza sera katika vikao vya maamuzi, wapiga kura wakishawaelewa.
Ina maana sasa Tundu Lissu hakutaka ushindani, manake kama Wenje ameenda, manake angeshindana na Wenje, haikuwa na shida yoyote bila shaka.
Lissu alisema hivi, baada ya kuona atashindanishwa, yeye anajiona amekuwa kwamba ile nafasi ya umakamu tena, yani yeye sio angepaswa, hajasema hivyo.
Angepaswa achiwe mwenyewe.
Yeye akasema baada ya kutumiwa mtu kwenye ile nafasi, yeye akaona hapana, mimi nimeshakuwa, siwezi kushindana na huyu, nikashindane na huyu aliyemtuma, pengine ndio tuko sawa. Ndio alivyosema. Lakini kama angekuwa analalamika kwamba jamani, mimi nagombea nafasi ya makamu afu natumiwa tena mtu, Namna gani tena hapa basi mngeniachia umakamu wangu, hilo swali lako ndio lingekuwa lina maana zaidi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Daniel Naftali, mgombea wako ukiwa kama sehemu ya campaign manager wa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Asante.
Hii jambo la kwamba Mheshimiwa Freeman
Hauwezi kutumia hoja ya watu kutekwa kumuondoa Freeman Mbowe kwenye nafasi yake. Wanachadema, they are very sensitive. We are very sensitive, by the way. Sisi tunatizama effectiveness ya Freeman Mbowe kwenye yale ambayo ni iko kwenye framework yake. Yaani ndio maana nikasema the conversation iliyoko ndani ya Chadema sio iliyoko nje. Sisi tunamhukumu Freeman Mbowe kwa mujibu wa katiba yetu kwamba hapa ukufanya. Na ndio maana nikasema mimi ni muumini wa democracy. Mimi nimegombea uchaguzi nikashindwa. Kwa hiyo mimi naelewa kushindwa ni matokeo ya demokrasia. Na sisi Chadema hatujasema kwamba akishinda Lissu tunaondoka Chadema. Sisi ambao tunasema Freeman Mbowe amemzidi Lissu, hatujasema hivyo. Chadema hii ipo sana. Na ipo kwa sababu decision zetu tutazifanya wenyewe kwa mujibu wa katiba yetu. Ila kwa sababu ya kuna taharuki, kwa sababu hakuna chama kingine kinaweza kuprovide discussion ya namna hii kwenye nchi. Hakuna chama kingine kinaweza kuwa na uchaguzi wa namna hii bila isipokuwa Chadema. Kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi. Leo watu wanataharuki kwa sababu hawajawahi kushuhudia kwamba kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa chama serious kabisa kama huu. Watu wanajuaga kwamba tu kuna mwenyekiti anapatikana automatically au kuna vyama vinafanya uchaguzi, husikia hata vilifanya. Sasa hiyo activeness, sensitivity ya uchaguzi wa Chadema, hiyo joto la uchaguzi wa Chadema ni matokeo ya leadership nzuri ya Freeman Aikaeli Mbowe kwa muda wote ambao ameongoza chama hiki. Hatusemi hiyo ni sababu ya kuendelea kuongoza. Tunasema hata kama unataka kumfanyia SWOT analysis, basi mrecognize kwamba kuna mchango na kuna seniority. My brother Madeleka ni wakili, anajua namna ambavyo seniority ni muhimu sana hata kwenye baa ya kisheria. Kwa hiyo Freeman Mbowe si kwenye struggle, ni icon ya struggle. Hatusemi hiyo ni justification yaende kubakia madarakani. No, tunasema hata tukimcriticize basi tusimsingizie mambo ya uongo, tusimpake matope. Na mimi nimekuwa muumini wa kuambia watu wa Chadema, huu uchaguzi utaisha kesho. Anaweza kuwa mwenyekiti Freeman Mbowe, anaweza kuwa mwenyekiti Tundu Lissu. Chadema itabakia. Sisi chama hatuna chama kingine, ndo hiki. Kwa hiyo ndio maana nikipata fursa ya kuambia watu wa Chadema, akiwemo my brother Garatwa, nawaambia wanachama wa Chadema, uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chadema hautatibu matatizo yetu yote. Lazima kila mwanachama wa Chadema awajibike. Wewe huwezi kuwa jimboni kwako kule unasimamia uchaguzi, ukaibia uchaguzi, unakuja kumlaumu Freeman Mbowe. Uchaguzi unalindwa na people's power na nguvu ya umma. Wewe kiongozi wa wilaya, wewe kiongozi wa kata, wewe kiongozi wa mkoa, wewe kiongozi wa tawi, ni wajibu wako kuongoza umma, kulinda haki za umma na sio wajibu wa mtu mwingine. Hii blame game inachezwa, actually inachezwa kushift majukumu na kuwafanya watu wasio responsible, wasio accountable. Vijana wa Zambia kwa mfano Garatwa, hawakumlaumu HH. Walitimiza wajibu wao kusupport HH asiibiwe. Leo tunataka kutengeneza debate hivi kumlaumu Freeman Mbowe kwamba Chadema wanaibiwa kula, kwa tunataka uongozi mwingine, wakati wajibu wa kulinda hizo kula ni wajibu wa vijana. Leo vijana ndio wanataka kumlaumu Freeman Mbowe, ambao leo kwenye generation yao ya sasa wajibu wao, ukiwauliza vijana wa generation hii mmefanya, mna wajibu gani? Watakwambia wana wajibu kujadili mpira, kushinda huko, kujadili mambo ambayo sio relevant kwa jamii. Wanakuja kulaumu watu ambao mchango wao hawajaufikia hata 0.0%.
Na kwa nini kwenye mafanikio ndani ya Chadema, ndugu yangu Daniel Naftali, mnamtaja Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini kwenye mapungufu mnamtaja Tundu Lissu? Sifa zote anazopewa Mbowe ni kwenye mafanikio, lakini mapungufu anayetajwa zaidi ni Lissu. Kwa nini?
Mimi sifanyi hivyo. Mimi nimesema Tundu is one of the asset tulionao kwenye chama. Several times. Lissu ni mgombea wetu wa urais mwaka 2020.
And you wish kama angekuwa mwenyekiti.
Na watu hawajui, mimi nilimchukulia fomu ya kugombea makamu mwenyekiti Lissu. Nikamjazia, nikamtafutia wadhamini, nikailipia. So I was supporting Tundu Lissu kuwa kwenye leadership ya chama. Watu wa Chadema wanajua. Kwa hiyo mimi ninachosema
So, kama uliamini ya kwamba Tundu Lissu alifaa kuwa makamu mwenyekiti na ukamchukulia fomu na ukamlipia, kwa nini unaamini sasa hafai kuwa mwenyekiti?
actually hiyo dhana ni dhana ya kuchagua. Kwenye kuchagua lazima uchague kimoja.
Lakini ingekuwa naweza kuchagua vyote, huenda nikachagua vyote, lakini lazima kwa wakati huu
Kwa wakati huu kati ya Lissu na Mbowe, Mbowe ni the best.
kati ya Lissu na Mbowe, kwanza lazima uelewe, kwanza wanazidiana umri wale watu karibia takriban miaka 5 au 7. To me, mchezaji mdogo atakaa benchi, mchezaji mkubwa atacheza kwa sababu anakaribia kuondoka.
Hata kama mchezaji mdogo ana uwezo mkubwa wa kucheza kuliko mchezaji mkubwa kiumri.
Sasa hiyo ndio inapaswa kuwa debate, lakini ukienda huko, ndio maana mimi nasema kwa sifa za uwenyekiti wa Chadema, ukinipa watu wawili Freeman Mbowe na Lissu, mimi sasa hivi naona wote wanafaa, lakini Lissu anazidiwa kidogo na mwenyekiti Mbowe. Kwa mantiki hiyo siwezi nikamwacha Freeman Mbowe eti nikamwambia akapumzike na energy alionayo na vision alionayo na commitment alionayo, kwa sababu natamani kufanya mabadiliko peke yake. Sababu ya mabadiliko lazima iwepo. Ndio maana watu hao wanaofanya mjadala wameshindwa kutengeneza conversation ya ndani ya kuonesha ni namna gani status tulionayo inalazimisha mabadiliko. Kwa sababu haiwezekani brutality ya regime ikawa lawama kwa kiongozi mmoja kwenye opposition.
Umesema kati ya Mheshimiwa Mbowe na Lissu unamchagua Mheshimiwa Mbowe. Na je, kama Mheshimiwa Mbowe asingegombea wenyekiti akagombea Lissu na wagombea wengine kama Okinodero na wengine, ungemchagua nani?
Ningemchagua Tundu Antipas Lissu. Yes.
Hivyo Lissu anafaa kuwa mwenyekiti.
Kama free, ya to me, tena mimi niweke brief. Lissu azifaa uwenyekiti wa Chadema uko concerned ni mzuri kabla hujamfananisha na Freeman Mbowe. Ukimfananisha na Freeman Mbowe atazidiwa tu. Sisi tuko kwenye race. Tunajua strengths za hawa watu, ndio maana tunajua kuwatumia. Kuna wakati tunasema wewe utakuwa mgombea urais. Hao wanasema wewe you can lead us. Sio kwamba hatuwezi, yani mlipaswa kujiuliza kwa nini 2020 hatukusema Freeman Mbowe gombea urais. Tukasema Lissu gombea urais. Sababu sisi we are positive na struggle.
Kwa hiyo Tundu Lissu angefaa kuwa rais wa Tanzania 2020, lakini ukitazama sasa hivi, kwa sababu umesema kati ya Tundu Lissu na Mheshimiwa Mbowe mliamua kumchagua Tundu Lissu kwenda kugombea nafasi ya urais, manake mliamini ya kuwa ana uwezo mkubwa wa kuongoza taifa hili.
Tunajua kugawana majukumu.
Kwa nini sasa ukimlinganisha Tundu Lissu na Mheshimiwa Mbowe unaona Lissu hafai kuwa mwenyekiti ama kuiongoza Chadema kwa nafasi hiyo dhidi ya Mbowe?
Asante sana. Watu wengi wanaingia kwenye hiyo engo na wanafanya upotoshaji ili kuonesha kwamba hatukuwa sahihi Chadema au hatuko sahihi, tunawaamini kwamba Lissu anafaa urais, 2020 alikuwa anafaa kuwa rais, ila Freeman alikuwa anafaa kuwa mwenyekiti. Role ya mwenyekiti wa upinzani wa chama cha upinzani ni tofauti kabisa na role ya kuwa mgombea urais au kuwa rais wa nchi. Hata ukienda huko nje ya Tanzania, Ulaya na Marekani, unaweza ukamchukua mtu kutoka chama X akaenda kuwa presidential candidate chama Y, lakini huwezi kumchukua mtu kutoka chama X akawa kiongozi wa haraka wa chama Y. Sasa ukisha kuwa rais una yani immediate kwanza actually sio tu immediate, mgombea urais tu akishakuwa nominated mfumo anapewa ulinzi wa kiserikali. Ukishakuwa rais mteule tu unakuwa tayari umeshazungukwa na mfumo. Wewe unakuwa mifumo ipo ina exist. Uongozi wa upinzani ni kitu tofauti kabisa na role zake ni tofauti kabisa. Actually ni kweli kwamba Lissu could fit to be the good president wa nchi hii, lakini exactly by that time, kwa sababu majira, kuna issue za majira pia, kuna issue debate, watu wataamua, mjadala ni mjadala, kwa sababu nature ya state imebadilika.
Than Mbowe. But now. But now. Kwa sasa hafai atakuwa rais wa nchi hii.
No, hakuna mtu anasema hayo maneno tunasakiziwa. Sisi tuna lugha zetu za huku ndani.
Lakini unasemaje sasa?
Sisi huku ndani hatusemi ufai.
Unasemaje sasa?
Sisi ndani tunasema kwa nature ya mazingira tulionayo, wewe subiri aende huyu.
20 aliweza, 25 hii sasa unaona asubiri kidogo.
Tunagawana majukumu. Uchaguzi huu wa ndani ya chama una impact ya nani anaweza kuwa mgombea urais wa mwaka 2025, to my opinion.
Ya nchi ya urais. Asante sana.
Ndio.
Asante sana Madenge. Unaamini ya kwamba fedha ina mchango mkubwa ama mchango wa aina gani kwa mwenyekiti wa chama cha upinzani?
Sasa tunapoongelea fedha, hata ukiachana na mwenyekiti wa upinzani, lakini fedha inahitajika kwenye kila kitu. Chadema ni taasisi, haijiendeshi tu, kuna operation cost. Na ukiangalia kwa nature ya siasa zetu, pesa nyingi tunayoitegemea ni ya ruzuku, na ruzuku ina numbers. Ameelezea Nazari hapa Dani ameelezea vizuri kabisa kwamba ukiangalia kwa sasa hivi Chadema ilivyokuwa na idadi yake ya wabunge inapokea ruzuku ndogo. Kwa hiyo Chadema inahitaji mwenyekiti ambaye yawezekana akatafuta vyanzo vingine vya mapato. Hili ni swala nadhani Mbowe ameliplay sana. Yaani unajua kuna mimi ndio maana sometimes nasema nakereka. Yaani unajua nakereka napoona mtu anajituma afu watu wanamdogodesha. Nakupa mfano mdogo tu. Juzi kati aliongea makamu muda anatoka Ubelgiji, anahojiwa airport. Aliongea as if kwamba yeye kuchangia mchango kwenye mchakato mzima wa mkutano mkuu sio lazima. Ni kweli kwa mujibu wa katiba, lakini haikutakiwa kuwa kauli ambayo inatoka katika kinywa cha mtu ambaye anataka kuwa mwenyekiti. Hichi chama kina uhitaji wa pesa, hiki chama hakina pesa, hiyo iko wazi. Sasa kama mwenyekiti tu anaona kukichangia chama,
Hivyo mnamhitaji mtu mwenye pesa.
Hatuhitaji mtu mwenye pesa. Chama kinahitaji mtu ana uwezo wa kutafuta pesa. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Tundu Lissu amekwambia hana uwezo wa kutafuta pesa.
Lakini ni vizuri pia akipatikana mwenye pesa.
Unaamini kwamba Tundu Lissu hana uwezo wa kutafuta pesa?
Sijaona hivi vitu vinaendana kwa mifano hai.
Hujaona nini?
Mfano Mbowe leo hii akija mbele akasema bana, mimi hiki chama nimekisaidia kwa hali na mali, sidhani kama kuna mtu anaweza aka question. Iko wazi tunaona. Kwa hiyo issue sio lazima mtu awe na hela. So kuna mawili. Yawezekana pesa hauna, lakini una uwezo wa kutafuta vyanzo vya pesa.
Ndio nimekuuliza, unahisi kwamba Tundu Lissu hana uwezo wa kutafuta pesa?
Compared to who? Compared to nani?
Compared to Mbowe.
Hawezi. You cannot compare Tundu Lissu na Mbowe kwenye swala hilo la hela.
Kwa sababu kwamba Mbowe ana pesa kuliko Tundu Lissu.
Hilo liko wazi. Lakini hapa hatushindanishi pesa.
Hivyo mnamchagua kwa sababu ana fedha zaidi ya Tundu Lissu.
Hapana. Sasa swali lako na hicho unacho conclude ni vitu viwili tofauti. Mimi sijasema Mbowe atachaguliwa sababu ya pesa.
Unataka usemaje sasa? Unataka usemaje?
Ila Mbowe ana uwezo wa kukitafutia chama pesa. Sijasema hiyo ni sifa ambayo inamfanya yeye achaguliwe, hapana. Ila ni moja kati ya sifa alionayo, ana uwezo wa kukitafutia chama pesa.
Na je, hawezi akaitafutia chama pesa nje ya mwenyekiti?
Inawezekana pia.
Hawezi akaisaidia chama fedha nje ya mwenyekiti?
Yani kwamba akiwa nje ya kiti na akakitafutia chama pesa anaweza, lakini nitakwambia sasa kitu kimoja. Unajua Odemba kuna responsibility eh? Yani ndio nataka sisi nikuelezeeje. Mimi napomhudumia mtoto wangu na napomhudumia mtoto mwingine wa kambo ni vitu viwili tofauti. Sawa eh? Yani ninapokuwa mwenyekiti hiyo ni responsibility yangu, ni majukumu yangu. Napokuwa nje mimi ni sehemu tu. Kwa hata nisipoyatekeleza hakuna wa kunilaumu.
Na unahisi kwa nini kumekuwepo na kasumba ya viongozi wa upinzani kung'ang'ania madarakani? Sio tu Chadema, hata katika vyama vingine tumeona viongozi wa upinzani wakikaa madarakani kwa muda mrefu. Chauma tumeona mzee wetu mzee Hashim Rungwe amekaa kwa muda mrefu. CUF tumeona mzee Profesa Lipumba.
Sitaki kutumia neno kung'ang'ania. Sitaki kutumia neno kung'ang'ania.
Wataka kutumia neno gani?
Na kama unakumbuka mwanzoni kabisa nilisema kabisa kwamba kuna shida katika kuandaa viongozi. Mimi sitaki kuwalaumu viongozi wa asisi, sitaki kuwalaumu kabisa. Ndio maana nikakwambia nilitamani hata kuona sura mpya zikigombea. Kwa hiyo mimi huwezi ukaniambia kwamba Mbowe anang'ang'ania wenyekiti. Kwani sasa hivi ukiachana na Mbowe na Lissu, nani kachukua fomu?
Amechukua ndugu Odero.
Mmoja.
Na kuna ndugu mwingine, wako wanne waliochukua fomu.
Mwingine wako ngapi?
Wanne.
Wanne. Sasa unasema nini kang'ang'ania? Katiba iko wazi hapa inasema term ni baada ya miaka 5. Kang'ang'ania nini? Si wamemchagua wenyewe kila baada ya miaka 5. Alichoking'ang'ania ni kipi?
Kumekuwa pia vile vile na maneno ya kwamba kila anayetaka kugombea nafasi ya mwenyekiti wamekuwa wakisakamwa sana, wakati mwingine wakipewa majina mabaya ya kwamba ni wasaliti na kuna kuwepo na kaugomvi mpaka mtu anaamua kuondoka kwenye chama.
Ili sitaki kujibu.
Acha nimuulize Naftali, tafadhali.
Ya ni mambo yao ya ndani ya sio hilo, hapana.
Tafadhali hiyo shikilia, shikilia tafadhali. Naona umesema inakuzidi nguvu.
Ya sio vitu vyangu.
Tafadhali wacha ndugu aiseme.
Dani anaweza akawa anajua.
Dan, kwa nini kila ambaye anatoka ndani ya Chadema, hususan ambaye alionekana kugusa nafasi hii, kumekuwepo na maneno ya kuwa kila anayetaka kushindana ama kugombea nafasi ya mwenyekiti na Mbowe amekuwa akipewa majina mabaya kama kuitwa msaliti. Wakati mwingine hata vijana mnakuwa mkimbeza sana. Itakumbukwa Mzee Sumaye alipotoka Chadema alisema gusa chochote ndani ya Chadema lakini usiguse nafasi ya mwenyekiti.
Kwanza inawezekana ni dhana ambayo imelenga kupotosha misingi ya kidemokrasia iliyoko ndani ya Chadema, kwa sababu watu wanaogombea nafasi na kushindwa na kuondoka sio kwenye level ya taifa peke yake, kuanzia level za chini huko kwenye mikata, kwenye majimbo, kwenye wilaya, kwenye kanda. Watu wapo wanaoshindwa wanabakia kwenye chama na wanaoshindwa wanaondoka. Kwa hiyo ni farasi ambayo mimi siwezi kuiunga mkono kwa sababu na actually kama una nia njema na uamuzi wako kugombea, ukishindwa huondoki, unaenda wapi? Ukiondoka una justify kwamba hawa watu walikutilia shaka, walikuwa sahihi. Kwa hiyo mimi naamini watu ambao wanashindwa uchaguzi wako genuine kwenye cause wanabaki. Wapo wengi. Mimi nimeshindwa uchaguzi. Mimi niliogombea wenyekiti wa Bavicha na Patrobas Katambi mwaka 2014 akanishinda.
Akakupiga.
Niko Chadema mpaka leo sikuondoka. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na goodwill na cause.
Lakini Katambi hayupo.
Kwa hiyo mimi huwezi ukasema umeshindwa ndio maana umeondoka kwa sababu watu wamekunyima kula, ukasema wamenipa majina. Mpaka sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi tarehe 21. Sijasikia mtu anayemuita Lissu ni msaliti. Sijamsikia mtu anayemuita my brother Wenje na Heche ni wasaliti kwa kushiriki uchaguzi.
Lakini wanaitana majina mara dalali, mara nani.
Sijasikia. Of course ni actually kwanza ni taharuki, kwa sababu this kind of democracy tunayoishuhudia hapa nchini kwa sasa haijazoeleka. Kwa hiyo kuna mambo mengine madogo madogo haya yatatokea tu.
Shukran sana. Shukran sana Garatwa. Ulizungumza swala la rushwa ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ya kwamba mgombea wako Tundu Lissu naye vile vile amekuwa akihisi harufu hiyo ya rushwa ndani ya chama. Ni mkakati ipi ambayo mgombea wako anayo ya kudhibiti rushwa ndani ya chama, na yeye kama alivyokuwa kiongozi mkubwa ndani ya chama, tuseme rushwa, harufu hii ya rushwa anayoisikia ndani ya chama, hata na yeye ni sehemu ya rushwa hiyo?
Kwanza combination ya Lissu, John Heche na leo nimemuona Deogratias Mahinyila advocate kwenye nafasi ya Bavicha kama mwenyekiti, ukiachilia mbali hao wengine, na ninamsapoti Mama Simba kwenye upande wa Bawacha na wengine ambao watajitokeza kwenye baraza la wazee. Combination hiyo tu inatosha kutudhihirishia kwamba hawa ni watu sahihi ambao wanaweza wakasimama wakasema rushwa ni adui wa haki, na kweli tukawapima kwenye nafsi zao tukagundua kweli wanachokisema wanamaanisha. Turudi nyuma kidogo niwakumbushe kwenye scenario ya Abduli. Hili ni tatizo kubwa ambalo linafichwa katika mazungumzo ya kawaida tu katika harakati za kupigania haki kwenye hiki chama. Haiwezekani na haingii akilini mtoto wa raia namba 1 anakwenda kukaa sebleni kwa kiongozi wa upinzani, kiongozi namba 2 kutoka nafasi ya juu, kwamba wanakwenda kumpelekea bahasha kwa ajili ya yeye aweze kuangalia mambo yake ikiwemo ni kununua gari. Badi inafu kiongozi ambaye ni mjumbe wa kamati kuu.
Hilo hauna uhakika nalo, manake haukushuhudia kwamba bahasha lilipelekwa.
Nina uhakika nalo kwa sababu mhusika mwenyewe amezungumza. Mhusika mwenyewe amezungumza na wewe mwenyewe umezungumza naye na amekueleza mwanzo mpaka mwisho, na ametoka hapo amezungumza ITV kwenye kipindi cha dakika 45 mhusika mwenyewe, na amekwenda kwenye kikao cha kamati kuu ya chama, amewaambia niko tayari kutoa ushahidi wa hili jambo.
Kwamba alipelekwa bahasha.
Naomba jambo hili liwekwe mezani. Mimi ni mlalamikaji, siwezi kulishughulikia hili jambo kwa sababu biasness, principle of natural justice inanizuia mimi kuwa msimamizi wa hili jambo. Niko tayari kutoa ushahidi. Kwa hiyo nazungumza kwa reference ya mhusika mwenyewe ambaye amethibitisha. Na ndio maana mpaka sasa hivi hajaitwa kudhibitisha alichokisema, kwa sababu wanaamini wahusika kwamba ni kweli kilichotokea. Kwa hiyo naomba niendelee nilichokuwa ninajaribu kukijenga. Nina refer hicho kitu. Kitendo tu kile cha Abduli kwenda na mjumbe wa kamati kuu ya chama, kwa sababu tayari wakati huyu Wenje anakwenda sebleni kwake tayari alikuwa amekwisha chaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria. That means kwamba kitendo tu cha kwenda pale na kuzungumzia masuala ya kutaka kumhonga kama Lissu mwenyewe anavodai na kwa ushahidi wake alionao, kitendo kile tu kinatosha kumwondolea sifa huyu kiongozi ambaye anataka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Lakini unajiuliza kama Lissu anasema hawa watu walivyokuwa wamekaa sebleni kwangu waliniambia chukua hizi ni za kwako, mimi nimechukua. Yule sasa msimamizi aliyemwakilisha Abduli Wenje anasema mimi nimechukua na wenzangu wamechukua, fulani na fulani na fulani wamechukua. Unadhani ni watu wa aina gani wanaweza wakawa na hadhi ya Wenje ambao wanaweza wakachukua pesa kwa mtu mwenye hadhi ya mtoto wa raia namba moja wa nchi hii? Ni watu wenye hadhi kama Garatwa? Ni watu wenye hadhi kama Daniel Naftali? Ni watu ambao wako kwenye chaneli kubwa ya chama hiki, pengine wenye hadhi sawasawa na kuanzia angalau kwa level ya chini ya kuanzia na Wenje. Mtu huyo pamoja na wenzake wote hawa ndio sasa watu ambao wanahitaji tena kukiongoza hiki chama kwa miaka 5. Sisi wanachama tumesema na tunawaomba wapiga kura ambao ndio wawakilishi wetu sisi wanachama waende wakatuletee watu ambao hawana makando kando. Watu ambao hawana makando kando with honesty. Tundu Antipas Lissu ni mtu namba 1 kwenye nafasi ya mwenyekiti wa hiki chama. Mtu namba 2 ni John Wegesa Heche. Mtu wa tatu ni mwenyekiti wa baraza la vijana Deogratias Mahinyila. Hawa ndio watu ambao kwa hatua ya kwanza tunaamini kwamba wakipatikana kama top leader wanaweza wakatengeneza mfumo wa chama hiki ambao utaweza kukabiliana na kuikataa rushwa na tukajitofautisha na Chama cha Mapinduzi. Hata tukienda kwenye chaguzi tunaeleweka kwa wapiga kura.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana Wakili Madeleka. Swala la rushwa katika ndani ya vyama vya siasa, unahisi suluhisho kubwa ama suluhisho kuu la kutokomeza rushwa ndani ya vyama vya siasa ni nini?
Kwanza, swala la rushwa ni muhimu ikafahamika ni kosa la jinai na lazima kuwa na mikakati ya kitaifa kuweza kupambana nalo, kwa sababu vyama vya siasa ni sehemu ya taifa hili. Vyama vya siasa ni sehemu ya taifa hili. Sasa tatizo kubwa la kitaifa huwezi kutegemea liondolewe ndani ya taasisi ambayo ni sehemu ya taifa kama hakuna mifumo pia ya kitaifa katika kukabiliana na tatizo hilo. Sa unapojadili rushwa kwenye vyama vya siasa, Chadema ikiwa ni moja ya chama hicho, kwa maoni yangu kwa sasa inapaswa kuangalia utaratibu ambao upo kwenye katiba ya Chadema kukabiliana na hili swala, kwa sababu mimi ninavyoona kwa sasa ni dhaifu sana. Kwa mfano rushwa, utaratibu wa kukabiliana na rushwa kwa sasa ndani ya katiba ya Chadema ni dhaifu.
Katiba ni dhaifu kupambana na rushwa.
Kwa mfano ukienda ukiangalia huo mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012, rushwa nje ya chama, rushwa nje ya chama imetajwa katika kanuni ya pili, lakini haielezei utaratibu wa kuidhibiti. Imesema tu itatolewa adhabu kali kwa yule atakayebainika kwamba anajihusisha na rushwa katika maisha yake ya kila siku. Lakini ukienda ukasoma kanuni ya tatu, haielezi namna gani ushahidi wa rushwa, kwa sababu pia kuupata ushahidi ni kazi sana. Rushwa ni matukio ambayo huwa yanafanyika katika giza. Bahati mbaya akikamatwa inakuwa ni bahati mbaya, lakini mara nyingi huwa wanafanikiwa, inabaki alama tu. Inabaki alama au hisia kwamba kuna jambo fulani limetokea la rushwa. Sasa wakiweza Chadema kubadilisha kanuni zao na miongozo yao inayosimamia rushwa, walau inaweza ikasaidia hata katika ngazi ya taifa huku waweze kujifunza kutoka kwa Chadema. Lakini kama ilivyo sasa ni ngumu. Si unaona tu hata sasa hivi kuizungumza imesababisha mgawanyiko katika Chadema. Wako wanaosema rushwa ipo, wako wanaosema tuletee ushahidi, na wako wanaoendelea kuamini kwamba Chadema haina rushwa isipokuwa ni baadhi tu ya watu wanalopoka lopoka huko mtaani. Kwa hiyo Kimsingi mimi bado naona kuna haja ya kuliangalia swala hili katika level ya kitaifa zaidi.
Nakushukuru sana Wakili Madenge. Sasa Chadema kinaelekea kwenye uchaguzi na tunatambua ya kwamba mara kadhaa kumeripotiwa matumizi ya rushwa katika uchaguzi. Fikra zako zinakueleza nini juu ya uchaguzi huu wa Chadema uliokaribia kuhusiana na rushwa, kwamba huenda rushwa ikatumika katika uchaguzi huu?
Yaani kama neno linatajwa mara nyingi sana, yawezekana lipo. Kwa hiyo ni suala la Chadema kujitafakari, kwa sababu rushwa sio kitu kizuri, na kupitia rushwa inawezekana usipate watu sahihi. Kwa hiyo nachokiona kubwa ni kwamba kwanza viongozi wa Chadema waache kujitoa, wasinyoshee watu vidole. So nachokiona unakuta kuna upande unaonyoshea upande mwingine vidole kwa sababu ya hiyo rushwa. Yaani kama kuna rushwa ndani ya Chadema, basi ni shida ya Chadema. Yaani ambaye anataka aiaminishe Chadema kwamba rushwa ndani ya Chadema ni Mbowe, hicho ndio kitu nakikataa. Mimi kidogo siko, mimi sio rafiki wa watu ambao wanawanyoshea watu vidole huku wao ni sehemu ya matatizo. Kwa kama kuna rushwa kwenye chama, hii ni shida ya Chadema, sio shida ya Mbowe. Chadema sio Mbowe.
Na wanaomnyoshea Lissu kidole nao uko na matatizo nao.
Wanaomnyoshea, ndio maana nime generalize kabisa. Mimi sina, I'm sorry, labda ni declare interest. Mimi sina shida na Lissu kabisa. Na ndio maana ni kiongozi Chadema katika level ya juu. Sina shida naye kabisa. Lakini kuna watu unaona wanaweka mambo azifu kwamba vile Chadema wako vitani. Sidhani kama wako vitani. Huu ni ushindani. Lakini inawezekana baadhi tu ya approach ya viongozi imekuwa mbaya. Hizo personal attack na nini na nini. Huu ulikuwa ni muda pekee Chadema walitakiwa wanadi sera. Na katika sehemu moja wamekosea na wanatakiwa wakikaa na wakitulia waifanyie kazi ni nidhamu ndani ya chama.
Nidhamu ndani ya chama kwa sasa
ime drop sana.
Nani sasa mwenye jukumu na wajibu wa kulinda nidhamu hiyo ndani ya chama?
Viongozi wakuu wa chama.
Kwa hiyo viongozi wakuu wa chama akiwemo Mheshimiwa Freeman Mbowe wameshindwa kudhibiti
akiwemo Tundu Lissu nidhamu ndani ya chama. Na ndio imewafikisha hapa. Mpaka inafikia kipindi wafuasi wana uwezo wakawataki viongozi wengine kwa lugha chafu na mbaya.
Daniel Naftali, nidhamu ndani ya chama, ya kwamba kwa sasa chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hakina nidhamu. Madenge anasema, na hili limesababishwa na viongozi wa chama akiwemo Tundu Lissu pamoja na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa muktadha huo, hawa watu hawafai kuwa viongozi wa Chadema tena. Unasemaje?
Nadhani inaweza ikawa ni opinion yake na ana haki kwa mujibu wa katiba yetu kutoa maoni yake na akalindwa. Kwa maoni yangu mimi, hakuna kitu kipya ndani ya Chadema. Ni vile tu watu wanasahau. Si hawafuatilii Chadema au wanafanya makusudi. Nimeeleza several times hapa kwamba Chadema imewahi kuchukua hatua huko nyuma za rushwa ndani ya chama. Kwa hiyo ndani ya chama chetu kwenye chaguzi kadhaa tumewahi kuchukua hatua huko nyuma. Sisi tumewahi kuchukua hatua za kufukuza mpaka wabunge wanapokiuka maadili ya chama na nidhamu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza kusema, rushwa inapaswa kuchukuliwa hatua na wenye jurisdiction, wenye power za kisheria za kuchukua hatua. Na rushwa inapaswa kukemewa na wale ambao wanapaswa kukemea. Kwa maoni yangu mimi, hao sio watu wawili tu, huyo sio mtu mmoja. Wewe ambaye una jurisdiction, una power ya kisheria kuchukua hatua, chukua hatua. Usikemee, chukua hatua. Kwa hiyo rushwa sio mapepo kwamba ukikemea inatoka. Yaani kwamba rushwa ni kitu ambacho eti ukikemea kinatoka. Rushwa inatakiwa ichukuliwe hatua. Kwa maoni yangu mimi, na siungi mkono rushwa ndani ya chama. Na ningependa uongozi ambao utaleta mikakati sasa ya kuondoa na kupambana na rushwa, kwa sababu jamii, nimesema Chadema sio kisiwa. Sisi tunaishi hapa Tanzania. Obviously rushwa itakuwepo. Sasa hatutachagua kiongozi kwa sababu anakemea. Mimi nasema tutachagua kiongozi kwa sababu
Unaposema kwamba obviously rushwa itakuwepo, manake viongozi wa sasa wameshindwa kutokomeza rushwa ndani ya chama.
Issue ni kwamba ni kwa kiwango gani, kwa sababu uongozi upo ili utatue matatizo hayo kwenye jamii, kwenye chama, kwenye taasisi. Kwa hiyo matatizo mojawapo pia ni pamoja na kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwenye fair na standard ile ambayo ni kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo ninachosema hapa, kwa mfano, ukisoma katiba yetu kanuni ya 10 ya maadili inaeleza kwamba kamati za maadili ni technical committee zinazoisaidia kamati kuu kuchukua hatua za kinidhamu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Dan, muda wetu umekimbia. Garatwa, muda umekimbia. Neno lako la mwisho ni lipi na muombee mgombea wako kura?
Neno langu la mwisho naamini Freeman Mbowe ndiye mwanachama pekee ambaye kwenye chama hiki huwa hapotezi, kwa sababu amejitanabaisha mara kadhaa kwamba yeye ndiye anayekisaidia chama. Ukweli ulio wazi ni kwamba kila shilingi moja ambayo Freeman Mbowe anaitoa kwenye hiki chama inahesabika kama deni. Yaani yeye ni mwenyekiti wa chama ambaye amejivika uhusika wa kuwa mfadhili wa chama. Yeye mwenyewe anazungumza haya maneno hadharani. Yaani kiasi kwamba mfadhili tafsiri yake anachokitoa baadaye kinaandikwa kama deni. Chama kikipata pesa kwenye akaunti anarudishiwa. Na huenda ndiyo maana hata mapato ya Join the Chain wanachama hatuyaoni huku chini yatusaidie kujenga chama. Na ndiyo maana mapato ya ruzuku hayatufikii huku chini. Lakini pia huenda ndiyo maana mapato ya kusajili kadi ambayo sisi tumelipia wanachama hatuyaoni huku chini kupitia Chadema Digital.
Muombe mgombea wako, muombe mgombea wako kura tafadhali, muda umekimbia.
Anajilipa yeye mwenyewe fedha. Waheshimiwa wajumbe, wapiga kura, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa baraza kuu, sisi tumesema chakula cha mchana tutakula Machame, lakini tutakwenda kulala Ikungi. Tunaomba tukalale Ikungi.
Asante sana wakili Madeleka, neno lako la mwisho ni lipi na mwombee mgombea wako kura?
Kwanza mimi sina mgombea isipokuwa
Mgombea ambaye unamuunga mkono. Kwa hiyo sasa unamkataa tena Lissu.
kwanza mimi na wasihi tu wanachadema na hasa wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema ambao wanakwenda kufanya uchaguzi tarehe 21 waelewe kwamba ili zoezi la kwenda kuchagua viongozi wao sio vita. Walichukulie kama ni njia mojawapo ya kuwaleta karibu pamoja na kuwaimarisha katika mapambano ya kudai haki na demokrasia katika nchi. Na nadhani yamesemwa mengi kuhusu wagombea wote wawili na watu mbalimbali, na mimi nawaomba wale ambao wananishabikia kwenye mambo mbalimbali ninayoyafanya na ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema wamchague Lissu.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Madenge,
Yes kaka.
neno lako la mwisho ni nini na muombee mgombea wako kura?
Mimi nasema wanachadema wakafanya maamuzi yao sahihi kulingana na wagombea wao wawili. Mimi binafsi namsapoti Mbowe, lakini natamani uchaguzi uishe salama. Yaani sitaki nione damage ndani ya Chadema baada ya uchaguzi kuisha, kwa sababu tuna kazi na Chadema. Yaani Chadema tunaidai, ina kitu tunaidai kwa sisi wapenda demokrasia. Kwa wakafanya uchaguzi kwa amani, either patikane Mbowe, either patikane Lissu, Chadema ibaki
Na iwapo Lissu atashinda, utamtambua na kumheshimu kama mwenyekiti?
kabisa kabisa kabisa.
Asante sana Garatwa. Endapo Freeman Mbowe atashinda, utamtambua na kumheshimu kama mwenyekiti wa chama chako taifa?
Demokrasia ikishaamua, watu wamepiga kura na kweli ameshinda kihalali, nitamtambua kama mwenyekiti wa chama.
Utamtambua. Asante sana Madeleka, umewasihi wajumbe wakamchague Tundu Lissu. Iwapo Mheshimiwa Mbowe atashinda, utawashawishi wajumbe hao vile vile wamsaidie Mheshimiwa Mbowe kazi? Washa mic tafadhali.
Nitawashawishi wajumbe wamchague, wampe ushirikiano Mheshimiwa Mbowe kama demokrasia itakuwa imeamua hivyo.
Asante sana. Naftali, neno lako la mwisho ni lipi kwa sekunde chache na mwombee mgombea wako kura?
Kwanza mimi na wasii wanachama wa Chadema, hii kwetu ni fursa ya Tangaza chama chetu, ni fursa ya kufanya constructive discussion kuhusiana na chama chetu na sera zetu. Tuitumie vizuri kuhakikisha kwamba chama chetu kinapata publicity mahala kote, na tuepuke kuingia kwenye mitego ya maadui zetu kwa kutumia lugha ambazo hazifai, kwa sababu tuna chama na tuna maisha baada ya tarehe 21. La pili, bahati mbaya katiba ya Chadema inasema kwamba mpaka hatua hii tulionayo bado hatuna wagombea wa Chadema, tunawatiania.
Mwombee.
Kwa hiyo kama Mheshimiwa Freeman Mbowe atateuliwa kuwa mgombea na vikao vya juu vya chama atakwenda kwenye kinyang'anyiro, basi nawaombea, namuombea kwa wanachama wa Chadema wamchague amalizie kipindi chake cha miaka 5 ambacho amesha declare kwamba akimaliza agombei tena, ili walau tulinde heshima ya muasisi, na waasisi ndio wanavyopumzikaga hivi.
Asante sana, nakushukuru sana. Na iwapo Tundu Antipas Lissu atakaposhinda, tamheshimu na kumtii kama mwenyekiti wa chama chako taifa,
Yes, mi Tundu namheshimu hata sasa. Kwa nini nishindwe kumheshimu baada ya kuwa mwenyekiti?
na utamuunga mkono mara baada ya ushindi.
Nitafanya kazi chini yake akishinda na nitamuunga mkono.
Asante sana, asante sana. Tupeaneni mikono ya heri tafadhali. Madenge, peaneni mikono ya heri tafadhali.
Si hatuna shida bana.
Tafadhali. Namna hiyo. Asante sana. Asante sana ndugu wageni wangu, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Medani Kuu. Tulikuwa na mjadala hapa kuelekea katika uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, kwa niaba yake wakili Madeleka, ninakushukuru sana.
Asante sana.
Garatwa Francis, nakushukuru sana.
Asante sana Odemba.
Daniel Naftali, nakushukuru sana.
Asante sana.
Comrade Madenge, nakushukuru sana.
Asante sana kaka.
Asante sana kwa niaba ya wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha uwepo wa kipindi hiki, na kianza nayo mtazamaji ambaye kimsingi umechagua Medani Kuu kuwa kipindi chako bora kabisa cha siasa hapa nyumbani. Nasema asante kwa niaba ya waandaaji wote wa kipindi hiki, nikianza na wenzangu ambao wako jijini Mwanza, na washukuru sana, lakini vile vile kwa niaba ya wenzangu ambao wamekita kambi hapa Dar es Salaam kuhakikisha ya kuwa mijadala hizi zinaenda vizuri, nasema asante. Kwa niaba ya Almas Production, ninasema asante. Almas wanafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakufikia mubashara kabisa. Shukrani nyingi zaidi kwa Almas Production. Nami ni Chief Odemba, itoshe kusema kwa ya sasa na nikutakia usiku mwema na nikushukuru kwa kuwa nasi katika mpaka usiku huu mnene. Hii jambo ni laheri na nawashukuru sana kwa heri ya sasa na wakati mwema. Tukutane Ijumaa tarehe 17 katika mdahalo wa wagombea nafasi ya mwenyekiti taifa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa heri ya sasa na wakati mwema.